Kwenda kuendelea hata masaa ya jioni, masaa ya revival, naomba ukaonekane, naomba ukatawale, naomba ukatende katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes.
Asante Bwana majeshi, maanake ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Pokea sifa na utukufu kuanzia sasa na hata kuendelea, na ni katika jina la Yesu Kristo
Pokea Bwana. Ndio.
Yes.
tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
na useme amen.
Amen.
You can have your seat. Chukua tu kiketi chako, keti chini, mahali unaweza keti chini na Bwana akubariki.
Unaweza kuketi chini. Chukua kiketi chako uketi chini mahali unaweza keti na Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi.
Ke Bwana yaita
Tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sikia sauti yake Bwana, yaita kwa upole urudi. Tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Ingawa dhambi zako ni nyekundu, hazitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Ingawa dhambi zako ni nyekundu, hazitakuwa kama vile sufi. Sauti neno lake Bwana, naita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Sauti ni neno lake Bwana, naita kwa upole urudi, tena ya kulilia mwenzangu, uache ya dunia utubu. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Ingawa dhambi zako ni nyekundu, hazitakuwa kama vile sufi. Ukikubali leo utapona, tena utakuwa safi kama theluji. Ingawa dhambi zako ni nyekundu, hazitakuwa kama vile sufi. Na ewe ndugu yangu, sikia maneno yake Bwana Mungu, yaita kwa upole mwenzangu,
Karibuni sana mnaonitazama
Karibuni sana mnaonitazama
na mnaonisikiza mkiwa kule nyumbani,
na mnaonisikiza mko kule nyumbani.
mnaonitazama mkiwa kule ng'ambo.
Mnaotazama mko kule ng'ambo.
Bwana akawabariki na neema yake ikapate kuwatosha
Bwana akawabariki na neema yake ikapate kuwatosha katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Vile vile nawakaribisha wote walio katika nyumba la Bwana siku ya leo.
Vile vile nawakaribisha wote walio katika nyumba la Bwana siku ya leo.
Bwana akapate kuwabariki na akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana akapate kuwabariki na akapate kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Manake ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Yeye ni Mungu mwenye neema na rehema.
Yeye ni Mungu mwenye rehema na neema.
Yeye huokoa na kukomboa na kufungua.
Yeye huokoa, kufungua na kukomboa.
Wakati unapomwabudu katika haki na kweli,
Wakati unapomwabudu katika haki na kweli,
yeye ni mwaminifu ujibu kwa wakati wake.
yeye ni mwaminifu ujibu kwa wakati wake.
Yeye sio kama mwanadamu akapata kugeuka.
Yeye si kama mwanadamu akapate kukugeuka.
Yeye sio kama mwanadamu akapata kuachilia.
Yeye si kama mwanadamu akapate kukuachilia.
Yeye ni Mungu aliye na uwezo na nguvu,
Yeye ni Mungu aliye na uwezo na nguvu,
na yeye ni Mungu aliye na neema na rehema.
na yeye ni Mungu aliye na rehema na neema.
Kwa hivyo hivyo umemtumaini siku ya leo katika nyumba lake,
Kwa hivyo umemtumaini leo katika nyumba lake,
hatakubali utoke vile ulivyoingia.
hatakubali ukotoke vile ulivyoingia.
Utaenda kutoka hapa na baraka yako,
Utaenda kutoka hapa na baraka yako.
utaenda kutoka hapa na uponyaji wako,
Utaenda kutoka hapa na uponyaji wako.
utaenda kutoka na ukombozi wako, na utaenda kutoka na baraka yako
Utaenda kutoka na ukombozi wako. Na utaenda kutoka na baraka yako katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Najua leo ni siku ya one on one.
Najua leo ni siku ya one on one.
Kwa hivyo nitakuwa na kufunza kwa uchache,
Kwa hivyo nitakuwa na kufunza kwa uchache, madakika machache tu.
madakika machache tu, alafu nitakuwa na hali ya kuombea watu
Alafu nitakuwa na hali ya kuombea watu,
na nitakuwa na hali ya kusikia mahitaji yao,
na nitakuwa na hali ya kusikia mahitaji yao,
na nitakuwa na hali ya kuzungumza na wao,
na nitakuwa na hali ya kuzungumza na wao.
na tukiendelea katika maombi Mungu ataenda kutenda
Na tukiendelea katika maombi, Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hata unanitazama pale nyumbani,
Kwa hivyo unatazama pale nyumbani,
unaweza inbox hitaji yako,
unaweza kuinbox hitaji yako.
usiandike hapo kwa Facebook mahali watu wote wanaona.
Usiandike hapo kwa Facebook mahali watu wote wanaona.
Andika kwa inbox yangu,
Unaweza andika kwa inbox yangu,
ama utume ujumbe mfupi,
ama utume ujumbe mfupi,
ama uandike kwa WhatsApp, na nitakuwa na hali ya kuzungumza na wewe
ama uandike kwa WhatsApp, na nitakuwa na hali ya kuzungumza na wewe,
na nitakuombea na Mungu atakutenda mema
na nitakuombea na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Kabla nikapata kuendelea, tunaendelea revival yetu.
Kabla nikapata kuendelea, tunaendelea na revival yetu.
Jana ilikuwa siku ya kwanza na tulibarikiwa sana katika hii madhabahu.
Jana ilikuwa ni siku ya kwanza na tulibarikiwa sana katika hii madhabahu.
Leo ni siku ya pili, tuko hapa kuanzia saa 10 za jioni
Leo ni siku ya pili. Tuko hapa kuanzia saa 10 za jioni mpaka saa 2 za jioni.
mpaka saa 2 za jioni. Mimi nakaribisha kila mtu kila kona aliko,
Kwa hivyo nakaribisha kila mtu kila kona aliko,
ukapate kupitia masaa ya jioni kutoka kazi,
ukapate kupitia masaa jioni ukitoka kazi.
na najua Mungu ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mema katika jina la Yesu.
Anajua Mungu ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mema katika jina la Yesu.
Revival zinaendelea mpaka siku ya Sunday.
Revival zinaendelea mpaka siku ya Sunday.
Hata kesho tuko hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 2, na vile vile Sunday tutaanza saa 1 asubuhi na tuende mpaka mahali Roho Bwana atatusaidia.
Hata kesho tuko hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 2, na vile vile Sunday tutaanza saa 1 ya asubuhi na tuende mpaka mahali Roho Bwana atatusaidia.
Na najua hiyo revival ikiisha, maisha yako haitabaki kuwa vile ilivyokuwa tena.
Na najua ile revival ikiisha, maisha yako itabaki vile ilivyokuwa tena.
Kuna kule shetani alikuwa amekubomoa,
Kuna kule shetani alikuwa amekubomoa, Mungu ataenda kukujenga tena, ataenda kukuinua tena, na ataenda kukutengeneza tena,
Mungu ataenda kujenga tena, ataenda kuinua tena, na ataenda kukutengeneza tena, ili ukapata kufanyika kuwa chombo chake.
ili ukapata kufanyika kuwa chombo chake.
Na Mungu akianza kukutumia, baraka zake zitaenda kuandamana na wewe
Na Mungu akianza kukutumia, baraka zake zitaenda kuandamana na wewe katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Vile vile wale wanaotufuatilia kupitia kwa mitandao,
Vile vile wale wanaotufuatilia kupitia kwa mitandao,
ibada zote za revival
ibada zote za revival
unaweza zipata kupitia kwa my YouTube channel.
unaweza zipata kupitia kwa my YouTube channel.
So unaweza tufuatilia kupitia kwa YouTube channel,
Unaweza tufuatilia kupitia kwa YouTube channel wewe uliye kule ng'ambo, na Mungu ataenda kukubariki na Mungu ataenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
wewe ulio kule ng'ambo, na Mungu ataenda kubariki na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hapo ndipo utakuwa ndani ya kupata zile ibada,
Hapo ndipo utakuwa na hali ya kupata zile ibada,
na unaweza tufuatilia kutoka pale,
na unaweza kutufuatilia kutoka pale,
na Mungu ataenda kukubariki na ataenda kutenda mema.
na Mungu ataenda kukubariki na ataenda kutenda mema.
Lakini siku ya Sunday utatupata mpaka kwa Facebook live, na najua mahali pale Mungu ataenda kutenda mema.
Lakini siku ya Sunday utatupata kwa Facebook live, na najua mahali pale Mungu ataenda kutenda mema.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo ukihitaji ibada ya jana, mahubiri ya jana,
Kwa hivyo ukihitaji ibada ya jana, mahubiri ya jana,
unaweza ipata kwenye channel yangu ya YouTube.
unaweza ipata kwa channel ya YouTube.
Ukienda pale tu andika Reverend Cosmas
Ukienda pale andika Reverend Cosmas
na utaona jina langu mahali pale, na utakuwa unaendelea kufuatilia katika zile mahubiri
na utaona jina langu mahali pale, na utakuwa unaendelea kufuatilia katika zile mahubiri
na katika zile kuabudu Mungu mahali pale,
na zile kuabudu Mungu mahali pale, na Mungu atakubariki sana.
na Mungu atakubariki sana. Ukiwa na hali ya kutazama tu, usitazame peke yako.
Ukiwa na hali ya kutazama tu, usitazame peke yako.
Unaweza share kwa rafiki yako, unaweza comment pale, unaweza like na vile vile unaweza subscribe
Unaweza share kwa rafiki yako, unaweza comment pale, unaweza like, na vile vile unaweza subscribe
ili tukapata kuwafikia watu wengi
ili tukapata kuwafikia watu wengi ambao wanahitaji ule msaada, na Mungu atakubariki sana.
ambao wanahitaji ule msaada, na Mungu atakubariki sana. Kanisa letu ni Forward Gospel and Healing Ministry.
Kanisa letu ni Forward Gospel and Ministry.
Tuko maeneo ya Tasia. Tasia katika maeneo ya Nairobi, na Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Ukiwa town center ama CBD, kichukua ngali pale commercial ama pale panaitwa Ambassador, chukua ngali zinazoelekea upande wa airport ama katika upande wa Embakasi. Kuna zile zinaitwa Embassava, kuna zile zingine pale ni City Hoppa. Kichukua hiyo gari, either upite Mombasa Road ama upitie Jogoo Road, waambie wakushukishe kwa stage inaitwa Kware. Pale Kware stage utapata kuna petrol station iko pale inaitwa Lexo Petrol Station. Tuko nyuma hiyo petrol station mita 100 kutoka pale. Kwa hiyo ukifika pale unaweza tupigia simu kwa hiyo nambari ya simu na hiyo na mahali pale ambayo ni 0722 804 916, na watenda kazi wetu watakusaidia, watakuelekeza na wanaweza kuchukua mahali pale kwa hiyo stage na wakaelekeze mpaka kwa kanisa letu, na Bwana atakubariki. Ibada zetu ziko hapa kila wakati. Tunazo ibada za siku ya Tuesday ambazo zinakuanga ni ibada ya evening service. Tunafanyanga hapa kuanzia saa 10 mpaka saa 2 za jioni. Inakuanga ni ibada ya watendakazi, na huwa tunakaribisha kila watu katika ile ibada hiyo siku ya Tuesday kuanzia saa 10 mpaka saa 2. Inaitwa Disciples Ministry ama ibada ya watendakazi. Inakuanga mahali pale na kujenga watu, kujenga wachungaji, kujenga wale wanahitaji kuhudumu katika madhabahu ya Mungu. So tunakaribisha wewe katika yale madhabahu na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Wednesday tunaona ibada zetu za deliverance hapa kwa kanisa letu. Ibada zetu za deliverance zinaanzanga saa 4, zinaenda mpaka saa 10 za jioni. Tunakukaribisha katika madhabahu haya na katika kanisa letu. Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Na vile vile siku ya Wednesday ibada deliverance inakuanga live kwa mitandao ya Facebook na vile vile katika mitandao ya YouTube. Bwana atakubariki unapotazama ukiwa pale ng'ambo, hata ukiwa pale nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Friday kama siku ya leo inakuanga na ibada ya one on one katika madhabahu haya. Wewe hutaki mambo yako ijulikane, wewe unataka kuniona katika siri, ama unayetaka mambo yako mahali pale ukapata kuzungumza kwa dhati nikiwa na wewe, hiyo ndio ile siku unaweza nipata katika madhabahu haya, na Mungu atakubariki tunapoomba na wewe, na atakusaidia na atakutia nguvu. Kwa hivyo nakaribisha watu wote katika madhabahu, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kitabu cha Zaburi 5,
Kwenye kitabu cha Zaburi 5,
nataka tu nisome mistari mitatu miwili,
nataka nisome mstari mitatu miwili,
maana kuna mtu ako na hitaji pale nyumbani
manake kuna mtu ako na hitaji pale nyumbani
na anataka kusikia vile Mungu anazungumza kuhusu ile hitaji.
na anataka kusikia vile Mungu anazungumza kuhusu lile hitaji.
Daudi akasema, usikilize maneno yangu,
Daudi akasema, usikilize maneno yangu, ee Mwenyezi Mungu,
ee Mwenyezi Mungu, usikie ninayopiga kite, ninavyopika kite.
usikie ninavyopiga kite, usikilize kilio changu, mfalme wangu na Mungu wangu,
Usikilize kilio changu, mfalme wangu na Mungu wangu, maana wewe ndiwe nikuombaye.
maana wewe ndiwe nikuombaye.
Ee Mwenyezi Mungu, alfajiri wasikia sauti yangu,
Ee Mwenyezi Mungu, alfajiri wasikia sauti yangu,
asubuhi na kutolea tambiko yangu,
asubuhi na kutolea tambiko yangu,
kisha nangojea unijibu.
kisha nangojea unijibu.
Wewe si Mungu upendaye ubaya,
Wewe si Mungu upendaye ubaya,
kwako uovu hauwezi kuwako.
kwako uovu huwezi kuweko.
Mstari wa 8 wa 7 unasema hivi: lakini kwa wingi wa fadhili zako
Mstari wa 7 unasema hivi, lakini kwa wingi wa fadhili zako mimi nitaingia nyumbani mwako,
mimi nitaingia nyumbani mwako, nitakuabudu kuelekea hekalu lako takatifu.
nitakuabudu kuelekea hekalu lako takatifu.
Nitakusujudu kwa uchaji.
Nitakusujudu kwa uchaji.
Uniongoze Mwenyezi Mungu katika uadilifu wako, maana adui zangu ni wengi.
Niongoze Mwenyezi Mungu katika uadilifu wako, maana adui zangu ni wengi.
Uweke njia yako wazi mbele yangu.
Uweke njia yako wazi mbele yangu,
Lakini wafurahie wote wanaokimbilia usalama kwako.
lakini ufurahie wote wanaokimbilia usalama.
Waimbe kwa shangwe daima.
Waimbe kwa shangwe daima.
Walinde wanaolipenda jina lako, wapate kushangilia kwa sababu yako.
Walinde wanaolipenda jina lako, wapate kushangilia kwa sababu yako.
Maana wewe Mwenyezi Mungu wabariki waadilifu, wawakinga kwa fadhili yako kama ngao.
Maana wewe Mwenyezi Mungu wabariki waadilifu, wakinga kwa fadhili yako kama ngao.
Bwana akapata kulibariki ile andiko
Bwana akapata kulibariki lile andiko
na akapata kulitia nguvu linapoenda katika moyo wako.
na akapata kulitia nguvu linapoingia kwa moyo wako.
Huyu ni mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Daudi.
Huyu ni mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Daudi.
Kama vile tunavyomwelewa Daudi, Daudi ni mtumishi alikuwa ameteuliwa na Mungu.
Kama vile tunavyomwelewa Daudi, Daudi ni mtumishi aliyekuwa ameteuliwa na Mungu.
Mungu alikuwa amempaka mafuta Daudi ili akawe kiongozi katika Israeli.
Mungu alikuwa amempaka mafuta Daudi ili akawe kiongozi katika Israeli.
Alikuwa amemfanya kuwa mfalme pale na alikuwa anaongoza ile taifa.
Alikuwa amemfanya kuwa mfalme pale na alikuwa anaongoza lile taifa.
Daudi ni mtu mwenye alikuwa anamcha Mungu
Na Daudi ni mtu mwenye alikuwa anamcha Mungu
na ni mtu mwenye alikuwa anamtegemea Mungu.
na ni mtu mwenye alikuwa anamtegemea Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila jambo Daudi alipokuwa akilitenda,
Kwa kila jambo Daudi alilokuwa akilitenda, alikuwa anamhusisha Mungu sana.
alikuwa anamhusisha Mungu sana. Na wakati mwingi tunaona Daudi alikuwa anaenda kuomba msaada kwa Mungu,
Na wakati mwingi tunaona Daudi alikuwa anaenda kuomba msaada kwa Mungu,
na wakati mwingine alikuwa anaenda kuomba ushauri kwa Mungu,
na wakati mwingine alikuwa anaenda kuomba ushauri kwa Mungu.
ili Mungu akapata kumpea mwelekeo
Hivyo Mungu akapata kumpea mwelekeo
na Mungu akapate kupata kutembea na yeye.
na Mungu akapata kutembea na yeye.
Hivyo ndivyo Daudi alikuwa akifanikiwa sana katika maisha yake
Hivyo ndivyo Daudi alikuwa anafanikiwa sana katika maisha yake
na akastawi sana katika ufalme wake.
na akastawi sana katika ufalme wake.
Niko hapa siku ya leo nikuhimize uliye katika nyumba la Mungu.
Niko hapa siku ya leo nikuhimize uliye katika nyumba la Mungu,
Katika maisha yako ukitaka ifanikiwe,
katika maisha yako ukitaka ifanikiwe,
katika huduma yako ukipata ikapate kuendelea,
katika huduma yako ukitaka ikapate kuendelea, ukitaka ukapate kunawiri.
ukitaka ukapate kunawiri. Ni ombi langu siku ya leo uliye hapa, hata unanisikiza ukiwa pale nyumbani, ukuwe na hali ya kumhusisha Mungu katika mambo yako.
Ni ombi langu siku ya leo uliye hapo, hata unayenisikiza ukiwa pale nyumbani, ukiwa na hali ya kumuhusisha Mungu katika mambo yako,
Kwa wakati mwingi kabla ukapate kutenda mambo,
kwa wakati mwingi kabla ukapata kutenda mambo, ukapata kuwa unauliza Mungu njia, ama unauliza Mungu shauri lake,
ukapate kuwa unauliza Mungu njia ama unauliza Mungu shauri yake, naye Mungu akiingililia kwa ile jambo.
naye Mungu akiingililia kwa ile jambo.
Mpendwa, Mungu hata kuachilia ukaibike.
Mpendwa, Mungu hatakuachilia ukaibike.
Mungu hata kuachilia ukapate kusononeka, na Mungu hata kuachilia ukapate kufika mwisho.
Mungu hatakuachilia ukapata kusononeka, na Mungu hatakuachilia ukapata kufika mwisho.
Daudi anamkumbusha Mungu jinsi anavyosali asubuhi
Daudi anamkumbusha Mungu jinsi anavyosali asubuhi
na vile anavyoelekeza maneno yake mbele ya madhabahu yake.
na vile anavyoelekeza maneno yake mbele ya madhabahu yake.
Hivyo anamkumbusha Mungu akumbuke tambiko anazozitoa katika madhabahu yake,
Hivyo anamkumbusha Mungu akumbuke tambiko anazozitoa katika madhabahu, sadaka anazozitoa katika nyumba lake wakati wa asubuhi, hata wakati wa mchana, hata wakati wa jioni.
sadaka anazotoa katika nyumba lake wakati wa asubuhi, hata wakati wa mchana, hata wakati wa jioni. Hivyo wakati Daudi alivyokuwa anamkumbusha Mungu yale maneno,
Hivyo Daudi alivyokuwa anakumbusha Mungu yale maneno,
naye Mungu alikuwa anamsikiza sauti.
naye Mungu alikuwa anamsikiza sauti.
Mungu alikuwa anamtazama Daudi, na hivyo Daudi kabla akapata kumaliza yale maombi,
Mungu alikuwa anamtazama Daudi. Hivyo Daudi kabla apate kumaliza yale maombi,
Mungu alikuwa anatimiza haja ya Daudi.
Mungu alikuwa anatimiza haja ya Daudi.
Kwa hiyo Daudi alikuwa anatoka pale akiwa na ushindi.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anatoka pale akiwa na ushindi.
Kwa hiyo siku ya leo niko hapa nikukumbushe mpendwa,
Kwa hiyo siku ya leo niko hapa nikukumbusha mpendwa,
wakati unaomwelekezea Mungu moyo wako, wakati unaelekezea Mungu mawazo yako, wakati unaelekezea Mungu mahitaji yako, Mungu huanga anayasikiza.
wakati unaomwelekezea Mungu moyo wako, wakati unaelekezea Mungu mawazo yako, wakati unaelekezea Mungu mahitaji yako, Mungu huanga anayasikiza.
Na kabla ukapate kumaliza yale maombi, Mungu anakuanga ameachilia jawabu.
Na kabla ukapate kumaliza yale maombi, Mungu anakuanga ameachilia jawabu.
Daudi anamwambia Mungu yeye ni Mungu asiyeupenda ubaya,
Daudi anamwambia Mungu, Mungu yeye ni Mungu asiyependa ubaya,
yeye ni Mungu anayechukia dhambi.
yeye ni Mungu anayechukia dhambi.
Kwa hiyo wakati mwingi Daudi alipokuwa katika ile maombi,
Kwa hiyo wakati mwingi Daudi alipokuwa katika ile maombi,
alikuwa anajua yeye ni mwenye dhambi.
alikuwa anajua yeye ni mwenye dhambi.
Hivyo wakati mwingi alikuwa anaona hafai mbele za Mungu.
Hivyo wakati mwingi alikuwa anaona hafai mbele za Mungu.
Maanake Mungu hapendi dhambi.
Manake Mungu hapendi dhambi.
Mungu hapendi maovu.
Mungu hapendi maovu.
Mungu hapendi wale watu Hawaendi katika njia zake.
Mungu hapendi wale watu waendi katika njia zake.
Anawachukia.
Anawachukia.
Na maombi yao yanakuanga ni kelele mbele yake.
Na maombi yao inakuwa ni kelele mbele yake.
Lakini Daudi akajua siri anapoenda mbele za Mungu.
Lakini Daudi akajua siri anapoenda mbele za Mungu.
Alikuwa wakati mwingi anatubu.
Alikuwa wakati mwingi anatubu.
Alikuwa wakati mwingi ananyenyekea.
Alikuwa wakati mwingi ananyenyekea.
Anamwambia Mungu, najua upendi dhambi.
Anamwambia Mungu, najua upendi dhambi.
Wewe ni Mungu uliye mtakatifu.
Wewe ni Mungu uliye mtakatifu.
Na unakaa mahali pako patakatifu.
Na unakaa mahali pako patakatifu.
Yes. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Daudi akawa mahali pale akimwambia Mungu,
Daudi akawa mahali pale akimwambia Mungu, ninakuomba, ninakusihi, ukapata kukubali dua zangu, ukapata kuitikia ombi langu, ili ukapate kunijibu.
ninakuomba, ninakusihi, Yes. ukapate kukubali dua zangu, Amen. ukapate kuitikia ombi langu, ili ukapate kunijibu. Yes. Licha ya kuwa mimi nimetenda dhambi, licha mimi ni mwenye dhambi, ninajua dhambi yangu, ninajua udhaifu wangu uko mbele yangu daima.
Licha kuwa mimi nimetenda dhambi, licha kuwa mimi ni mwenye dhambi, nimejua dhambi yangu, nimejua udhaifu wangu, niwe mbele yangu daima.
Kwa hivyo Mungu nakusihi, usije ukatazama dhambi yangu, Amen.
Kwa hiyo Mungu nakusihi, usije ukatazama dhambi yangu,
bali ukapate kutikisa ombi langu.
bali ukapata kusikiza ombi langu.
Maandiko inasema kwa ajili ya kunyenyekea kwa Daudi, kwa ajili ya kushuka chini kwa Daudi, kwa ajili ya kujikubali kwa Daudi, Yes.
Maandiko yanasema kwa ajili ya kunyenyekea kwa Daudi, kwa ajili ya kushuka chini kwa Daudi, kwa ajili ya kujikubali kwa Daudi.
Mungu alikuwa anamsamehe Daudi.
Mungu alikuwa anamsamehe Daudi.
Amen. Na baada ya Mungu kumsamehe Daudi, ninaona Mungu alikuwa anajibu maombi yake.
Na baada ya Daudi Mungu kumsamehe Daudi, unaona Mungu alikuwa anajibu maombi yake.
Yes. Baada ya Daudi kumpembeleza Mungu, akawa na hali ya kuinua jina lake na kusujudu katika madhabahu yake.
Baada ya Daudi kubembeleza Mungu, akawa na hali ya kuinua jina lake na kusujudu katika madhabahu yake.
So Daudi alikuwa anajua anapoingia katika nyumba la Mungu,
Kwa hivyo Daudi alikuwa anajua anapoingia katika nyumba la Mungu, hapo ndipo kuna ulinzi.
hapo ndipo kuna ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wakati mwingine Daudi alikuwa anakuja katika madhabahu,
Kwa hivyo wakati mwingi Daudi alikuwa anakuja kwa madhabahu.
alikuwa anakuja anainamisha uso wake chini kwa madhabahu, anamsujudu Bwana.
Alikuwa anakuja anainamisha uso wake kwa madhabahu. Anamsujudu Bwana.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu wetu ni Mungu anayependa kuabudu.
Maanake Mungu wetu ni Mungu anayependa kuabudu.
Mungu wetu ni Mungu anayependa kusifiwa.
Mungu wetu ni Mungu anayependa kusifiwa.
Maanake utukufu na enzi ni zake.
Maanake utukufu na enzi ni zake.
Maandiko yanasema katika neno la Mungu,
Maandiko yanasema katika neno la Mungu, Mungu hukaa katika kiti cha enzi.
Mungu hukaa katika kiti cha enzi, na mbele ya kile kiti cha enzi anazungukwa na wingi wa malaika, anazungukwa na wingi wa maserafi, anazungukwa na wale wazee 24 na wale viumbe wanne walio na uhai, na ile kazi kubwa wanafanya kule mbinguni.
Na mbele ya kile kiti cha enzi anazungukwa na wingi wa malaika, anazungukwa na wingi wa maserafi, anazungukwa na wale wazee 24 na wale viumbe wanne walio na uhai, na ile kazi kubwa wanafanya kule mbinguni.
Maandiko inasema wanainama kifudifudi wakimsujudu Mungu.
Maandiko inasema wanainama kifudifudi wakimsujudu Mungu.
Wanapoinuka wanamsifu Bwana, wanasema sifa na utukufu ni za Mungu.
Wanapoinuka wanamsifu Bwana. Wanasema sifa na utukufu ni za Mungu.
Wanasema yeye anastahili kuinuliwa, yeye anastahili kuabudiwa, yeye anastahili kutukuka.
Wanasema anastahili kuinuliwa, yeye anastahili kuabudiwa, yeye anastahili kutukuka.
Mbinguni hakuna kazi ingine.
Mbinguni hakuna kazi nyingine.
Kazi iliyo mbinguni kubwa ni kumwabudu Mungu.
Kazi iliyo mbinguni kubwa ni kumwabudu Mungu.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wakati unapomwabudu Mungu, wakati unapomsifu huyu Mungu, Daudi anasema Mungu hushuka na kukaa juu ya sifa za watu wake.
Amen. Kwa hivyo wakati unavyomwabudu Mungu, wakati unavyomsifu huyu Mungu, Daudi anasema Mungu hushuka na kukaa juu ya sifa za watu wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati unapomsifu Mungu, Mungu anga anashuka.
Kwa hivyo wakati unapomsifu Mungu, Mungu wangu anashuka.
Na wakati Mungu anashuka, anakuwa na umoja na wewe, anakuwa na ushirika na wewe.
Na wakati Mungu anashuka, anakuwa na umoja na wewe, anakuwa na ushirika na wewe.
Na wakati Mungu amekuwa na ushirika na wewe, lolote unalomuomba lazima Mungu akalitimiza.
Na wakati Mungu amekuwa na ushirika na wewe, lolote unalomuomba lazima Mungu akalitimize.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana akasema katika Isaya 55, kama vile mvua inavyonyeshea nchi
Maanake akasema katika Isaya 55, kama vile mvua inavyonyeshea nchi na hairudi bure.
na irudi bure. Yes. Bwana apewe sifa.
Amen.
Husababisha dunia, husababisha mchanga ukapate kutoa mazao.
Husababisha dunia, husababisha mchanga ukapate kutoa mazao.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye kupanda upata ule mkate na kula na kushiba.
Na mwenye kupanda upate ile mkate na kula na kushiba.
Hivyo ndivyo neno la Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndivyo neno la Mwenyezi Mungu.
Akamwambia Isaia, alitamrudia bure, ataliandama likatende kazi yake.
Akamwambia Isaya halitamrudia bure, ataliandama likatende kazi yake.
Haleluya.
Amen.
Leo ninapoenda kukuombea katika hii madhabahu, jua ya kuwa kila ombi ulikuwa nayo siku ya leo,
Leo ninapoenda kuombea katika hii madhabahu, jua kwa kila ombi uliokuwa nayo siku ya leo, Mungu anaenda kutenda.
Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutimiza.
Mungu anaenda kutimiza.
Daudi akamkumbusha Mungu kwa ajili ya maadui.
Daudi akamkumbusha Mungu kwa ajili ya maadui.
Maanake unapomtumikia Mungu, jua maadui wako ndipo wanakuanga wengi.
Maanake unapomtumikia Mungu, jua maadui wako ndipo wanakuwa wengi.
Maanake wanataka kukupinga.
Maanake wanataka kukupinga.
Kwa hivyo Daudi alikuwa na maadui wengi.
Kwa hivyo Daudi alikuwa na maadui wengi, walikuwa wanamtafuta usiku na mchana, wakapate kumuua, wakapate kumwangamiza, wakapate kumumaliza.
Wengi walikuwa wanamtafuta usiku na mchana, wakapate kumuua, wakapate kumwangamiza, wakapate kumumaliza. Nazungumza na mtu katika nyumba la Bwana siku ya leo ambaye shetani amemwahidi kifo, ambaye shetani amemwahidi kumwangamiza, ambaye watu wamemuinukia, ambaye watu wanamzunguka.
Nazungumza na mtu katika nyumba la Bwana siku ya leo ambaye shetani amemwahidi kifo, ambaye shetani amemwahidi kumwangamiza, ambaye watu wamemuinukia, ambaye watu
Yes.
Ambao ni watenda maovu.
Ambao ni watenda maovu.
Nimetuma nikwambie siku ya leo, usije ukawa na hofu, usije ukaogopa tena, maanake Mungu ako pamoja nawe ili akusaidie, ili akutetee, ili akupiganie, hata kama walikuwa wamekuahidi kifo.
Nimetumwa nikwambie siku ya leo, usije ukawa na hofu, usije ukaogopa tena, maanake Mungu yuko pamoja nawe ili akusaidie, ili akutetee, ili akupiganie. Hata kama alikuwa amekuahidi kifo.
Nimetumwa siku ya leo niseme katika nyumba hii ya kuwa hakuna kifo katika nyumba lako.
Nimetumwa siku ya leo niseme katika nyumba hii ya kuwa hakuna kifo katika nyumba lako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa kuwa Mungu anaenda kuachilia uzima.
Kwa kuwa Mungu anaenda kuachilia uzima, Mungu anaenda kuachilia uhai, Mungu anaenda kuachilia baraka yake.
Mungu anaenda kuachilia uhai. Mungu anaenda kuachilia baraka yake. Na ile baraka Mungu anaenda kuachilia inaenda kuwa ni baraka ya kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Na ile baraka Mungu anaenda kuachilia inaenda kuwa ni baraka ya kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa Mungu hakuna kifo.
Kwa Mungu hakuna kifo, kifo ni shetani.
Kifo ni ya shetani. Kwa Mungu hakuna masikini.
Kwa Mungu hakuna umaskini, kwa Mungu hakuna kuhangaika, kwa Mungu hakuna kuteseka.
Kwa Mungu hakuna kuhangaika. Kwa Mungu hakuna kuteseka. Haya yote ni kazi ya shetani.
Haya yote ni kazi ya shetani.
Lakini wakati unapokuja kwa Mungu, kwa Mungu kuna utajiri na enzi.
Lakini wakati unapokuja kwa Mungu, kwa Mungu kuna utajiri na enzi, kwa Mungu kuna baraka, kwa Mungu kuna uzima, kwa Mungu kuna uhai.
Kwa Mungu kuna baraka. Kwa Mungu kuna uzima. Kwa Mungu kuna uhai. Kwa wakati wowote unapokimbilia kwa Mungu, naye Mungu anaweka uhai ndani yako, naye Mungu anaweka uzima, naye Mungu anaweka baraka, Mungu anaweka kuendelea, Mungu anaweka ukombozi, Mungu anaweka uponyaji katika maisha yako.
Kwa hiyo wakati wote unapokimbia kwa Mungu, naye Mungu anaweka uhai ndani yako, naye Mungu anaweka uzima, naye Mungu anaweka Mungu anaweka ukombozi, Mungu anaweka uponyaji katika maisha yako.
Na hizo ndizo vitu naenda kuomba Mungu wa leo
Na hizo ndizo naenda kuomba Mungu leo ili akapata kuachilia kwa maisha yako.
ili akapate kuachilia kwa maisha yako. Wewe unayetazama pale nyumbani, hata katika nyumba la Mungu siku ya leo, Mungu anaenda kutia hayo nimetaja katika maisha yako.
Wewe unanitazama pale nyumbani, hata katika nyumba la Mungu siku ya leo, Mungu anaenda kusahau kwenye sema kwa maisha yako, na maisha yako haitakuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo.
And your life will not be the same again. Katika jina la Yesu Kristo. Daudi anamwambia Mungu anawafurahia wale wanaokimbilia usalama kwake.
Daudi anamwambia Mungu anafurahia wale wanaokimbilia usalama kwake.
Kuna watu baada ya kuandikiwa kifo ama kwa kuwa na hali ya kuambiliwa mahali pale watafutwa kazi,
Kuna watu baada ya kuhadithiwa kifo ama kuwa na hali ya kuambiwa mahali pale watafutwa kazi, ama kuambiwa ile ndoa itaisha, ama kuambiwa watafukuzwa, watahamishwa.
ama kuambiwa ile ndoa itaisha, ama kuambiwa watafukuzwa, watahamishwa. Badala ya kuja kwa Mungu walienda kwa mchawi, wengine wakaenda kwa waganga, wengine wakaenda kutafuta mbinu za ulimwengu ili wakapate kulinda kazi zao.
Badala ya kuja kwa Mungu walienda kwa mchawi, wengine wakaenda kwa waganga, wengine wakaenda kutafuta mbinu za ulimwengu ili wakapata kulinda kazi zao.
Lakini wewe siku ya leo umekimbilia katika nyumba la Bwana.
Lakini wewe siku ya leo umekimbilia katika nyumba la Bwana.
Daudi akasema Mungu anafurahia na wanaokimbilia kutafuta salama kwake, wanaokimbia kutafuta msaada kwake, wanaokimbia katika nyumba lake, ili akapate kuwa Mungu wao, ili akapate kuwa kiongozi wao, ili akapate kuwa msaada wao, ili akapate kuwa matumaini yao.
Daudi akasema Mungu anafurahia wanaokimbilia kutafuta salama kwake, wanaokimbilia kutafuta msaada kwake, wanaokimbilia katika nyumba lake, ili akapata kuwa Mungu wao, ili akapata kuwa kiongozi wao, ili akapata kuwa msaada wao, ili akapata kuwa matumaini yao.
Daudi akasema hao watu Mungu wajenga tena, Mungu wainua tena, Mungu waletea kwa dhiki yao, Mungu wapigania.
Daudi akasema hawa watu Mungu wainua tena, Mungu wainua kwa Mungu wapigania.
Kwa hivyo siku ya leo wewe umekimbia mahali hapa, wewe umechagua hiyo nafasi ukapata kunasama uko pale nyumbani, maisha yako itakuwa vile ilivyokuwa tena.
Kwa hivyo siku ya leo wewe umekimbilia mahali hapa, wewe umechagua hiyo nafasi ukapata kutazama ukiwa pale nyumbani, maisha yako haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kupigania, Mungu anaenda kukuokoa katikati ya mikono ya maadui.
Mungu anaenda kukutetea, Mungu anaenda kupigania, Mungu anaenda kukuokoa katikati ya mikono ya maadui.
Hata kumbali akapata kumaliza, hata kuachilia akapata kuangamiza, hata achilia akapata kuangusha.
Hata kubali ukapata kumaliza, hata kuachilia ukapata kuangamiza, hata achilia ukapata kukuangusha.
Mungu anaenda kukuinua, na baada ya kukuinua atakushikilia, na baada ya kushikilia mkono wako akaniambia ataenda kutembea na wewe.
Mungu anaenda kukuinua, baada ya kukuinua atakushikilia, baada ya kukushikilia mkono wako akaniambia anaenda kutembea na wewe, na wakati Mungu anatembea na wewe ataenda kuthibitisha njia zako, wakati njia zako zinathibitika, nazo baraka zako zinathibitika, nazo baraka zinasimama, nazo baraka zinasimama, nazo baraka zina.
Na wakati Mungu anatembea na wewe, ataenda kuthibitisha njia zako, na wakati njia zako zinathibitika, nazo baraka zako zinathibitika, nazo baraka zinasimama, nazo baraka zinanawiri, nazo baraka zinaongezeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anaingililia, maisha ya mwanadamu inabadilika, hali ya mwanadamu inabadilika.
Wakati Mungu ameingililia, maisha ya mwanadamu inabadilika, hali ya mwanadamu inabadilika.
Kama ulikuwa unafika mwisho, Mungu anakuwa mwanzo wako, Mungu anakuchukulia, Mungu anakuongoza, Mungu anakuendesha.
Kama ulikuwa unafika mwisho, Mungu anakuwa mwanzo wako, Mungu anakuchukulia, Mungu anakuongoza, Mungu anakuendesha.
Na kule alikuwa anakuwekea vizuizi, ile vizuizi anakuondolea.
Kule alikuwa anakuwekea vizuizi, ile vizuizi anakuondolea.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka wakati Musa alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, tazama na mtuma malaika wangu watangulie.
Kumbuka wakati Musa alipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa, tazama namtuma malaika wangu watangulie.
Na wakati yule malaika atawatangulia, ndipo atakapokuwa ni adui wa adui zako.
Na wakati yule malaika atatangulia, ndipo atakapokuwa ni adui wa adui zako.
Haleluya.
Amen.
Atawaangamizia mbali wale mataifa saba walio na uwezo kuliko wewe.
Atawaangamizia mbali wale mataifa saba walio na uwezo kuliko wewe.
Daudi akaambia Musa, usiogope.
Mungu akamwambia Musa, usiogope.
Wakati unapomtumaini Mungu, wakati unaweka tegemeo kwa Mungu, naye Mungu amulisha malaika wake wakutangulie.
Wakati unapomtumaini Mungu, wakati unapotegemea kwa Mungu, naye Mungu amulisha malaika wake akutangulie.
Na wakati yule malaika anakutangulia, maanake ni malaika wa vita.
Na wakati yule malaika anakutangulia, manake ni malaika wa vita.
Wale maadui anawakatalia mbali, wale maadui anawaangamizia mbali, wale mataifa walio na uwezo kuliko wewe.
Wale maadui anawakatalia mbali, wale maadui anawaangamizia mbali, wale mataifa walio na uwezo kuliko wewe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anawakatalia mbali, Mungu anawahangaishia mbali, Mungu anatawanyia kule mbali.
Mungu anawakatalia, Mungu anawaangaishia mbali, Mungu anatawanyishia kule mbali.
Na Lakini njia zako anastawisha,
Lakini njia zako anastawisha,
Amen.
njia zako anazitengeneza,
njia zako anazitengeneza,
Amen.
zinakuwa hazina magugu.
zinakuwa hazina magugu,
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Zinakuwa ni njia za baraka.
Ndio.
zinakuwa ni njia za baraka.
Na wakati unapotembelea katika ile njia,
Na wakati unapotembelea katika ile njia,
Yes.
lazima utaenda kufanikiwa.
lazima utaenda kufanikiwa.
Amen.
Mstari wa 12 ukasema Mwenyezi Mungu huwabariki wale waadilifu, wale wameshuka chini, wale wamejikubali.
Mstari wa 12, Mwenyezi Mungu wabariki wale waadilifu, wale wameshuka chini, wale wamejikubali.
Kunao watu wangu wajikubali.
Kuna watu huwa wajikubali.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wa dunia wanapokosana,
Watu wa dunia wanapokosana,
inafikanga mahali wanasemezana,
inafikanga mahali wanasemezana,
Yes.
wanasema hata kama tumekosana,
Ndio.
wanasema hata kama tumekosana.
hata kama ulinikosea.
Kitabu Isaya
18,
Ndio.
1:18,
njooni tukapate kusemezana,
Amen.
njooni tukapata kusemezana, hata kama dhambi yako ni nyekundu
hata kama dhambi yako ni nyekundu kama bendera, yeye ni
Yes.
kama bendera, yeye ni mwingi wa rehema na
mwingi wa rehema na neema,
Amen.
neema, yeye husamehe na
yeye husamehe na utakasa,
Amen.
utakasa, yeye
yeye husafisha.
Amen.
husafisha.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
usahau dhambi za watu,
Na usahau dhambi
Ndio.
usahau dhambi ya mwanadamu,
za watu, usahau dhambi ya mwanadamu,
Yes.
waifuta kama katika enzi yake.
na uifuta katika enzi yake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haiwezi kukumbukwa tena.
Haiwezi kukumbukwa tena.
Mwanadamu anakuambia kuja tusemezane,
Mwanadamu anakuambia kuja tusemezane,
Amen.
lakini wakati utamkosea siku nyingine
lakini wakati utamkosea siku nyingine
Ndio.
anakukumbusha, anakuambia kumbuka siku nyingine ulinikosea.
anakukumbusha, anakuambia kumbuka siku nyingine ulinikosea.
Haleluya.
Amen.
Mwanadamu hukumbusha,
Ndio.
Mwanadamu kukumbusha, lakini Mungu hawezi
lakini Mungu hawezi kukumbusha.
Amen.
Mungu akisamehe amesamehe, Mungu
kukumbusha. Mungu akisamehe amesamehe.
Amen.
akisafisha amesafisha na ameondoa.
Mungu akisafisha amesafisha na anaondoa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Daudi anasema, Mungu wabariki, Mungu walinda,
Hivyo ndivyo Daudi anasema, Mungu wabariki, Mungu walinda,
Ndio.
Mungu wapokea
Mungu
Yes.
wale waadilifu,
wapokea wale waadilifu,
Ndio.
wale wanaomcha,
wale
Yes.
wale wanaomnyenyekea,
wanaomcha, wale
Yes.
wale wanaenda katika njia yake,
wanaomnyenyekea, wale wanaenda katika njia yake,
Amen.
wale wanaoshika maagizo yake,
wale wanaoshika maagizo
Yes.
wale wanaoshika neno lake.
yake, wale wanaoshika neno lake.
Ndio.
Mungu huwasikia.
Mungu huwasikia.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na baada ya Mungu kuwasikiliza huwatendea,
Na baada ya Mungu kuwasikiliza huwatendea,
Ndio.
na Mungu huwatendea makuu katika jina lake kuu.
na Mungu huwatendea makuu katika jina lake kuu.
Amen.
Akasema wawakinga kwa fadhili yako kama kwa ngao.
Huwakinga kwa fadhili yako kama kwa ngao.
Na mstari hapo ikafika mwisho mstari wa 6 ikasema hivi: Ee Mwenyezi Mungu, usinikemee kwa hasira yako, usiniadhibu kwa ghadhabu yako.
Mstari wa 6. Mwenyezi Mungu usinikemee kwa
Haleluya.
Amen.
Daudi akasema kwa uadilifu wake huwakinga.
Daudi akasema kwa uadilifu wake
Usitiwe wasiwasi na sauti za mwanadamu.
usitiwe wasiwasi na sauti za mwanadamu.
Yes.
Wacha waongee mchana, usiku watalala.
Wacha waongee mchana, usiku watalala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naonanga watu wakiambiwa na mwenzake, wacha nitaenda nirudi.
Naonanga hata akiambiwa na mwenzake, wacha nitaenda nirudi.
Ndio.
Sasa huyu mtu hawezi kukula, hawezi kukunywa,
Huyo mtu hawezi kukula, hawezi kukunywa,
Yes.
anatembea kila kona sasa.
anatembea kila kona.
Amen.
Sasa
Maana sijui ameenda wapi,
Yes.
maana sijui anaenda, sijui
sijui anatendea nini.
Ndio.
anatendea nini.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako usiwahofu
Usiwahofu
Usiwahofu wala
wala usiwaogope,
Wala usiwaogope.
usiwaogope,
mtegemee Mungu.
Mtegemee
tegemee
mtegemee Mungu.
Mungu.
Manake amesema katika kitabu cha hiyo Zaburi 35
Manake amesema katika kitabu cha Zaburi 35, atawakata kama nyasi,
atawakata kama nyasi. Semeni watakatwa kama nyasi.
watakatwa kama nyasi.
watakatwa kama nyasi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile gari ametembea nayo akienda kule,
Hiyo gari ametembea nayo akienda kule,
Ndio.
akienda kutafuta vile atakuangamiza.
akienda kutafuta yule atakuangamiza.
Yes.
Hiyo ndio gari ndiyo itamuua.
Hiyo gari ndio itamuua.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio itafanya nini?
Itamuua.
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 Hiyo gari ndio itamumaliza.
Hiyo gari ndio itamaliza.
Lakini wewe Mungu atakutengeneza,
Lakini wewe Mungu atakutengeneza
Amen.
na Mungu atakusaidia,
na Mungu atakusaidia
Jina la Yesu.
na Mungu atakuinua
na Mungu atakuinua
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema, Mwenyezi Mungu wapige hao
Mwenyezi Mungu apige hao wanaopiga, wanaonipiga,
wanaopigana, wanaonipiga, washambulie hao wanaonishambulia.
washambulie hao wanaonishambulia.
Utwae ngao yako na kingao lako, uinuke uje unisaidie.
Utoa ngao yako na kigao lako, uinuke uje unisaidie.
Chukua mkuki na sime yako dhidi ya wanaonifuatia.
Chukua mkuki na simu yako, hivi ndivyo wanavyonifuatia.
Niambie mimi kwamba utaniokoa.
Niambie mimi kwamba utaniokoa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, waone haya na kuaibika hao wanaonyemelea maisha yangu, warudishe nyuma kwa aibu hao wanaozuia mabaya dhidi yangu, hao wanaokuzuia kifo, hao
Waone haya na kuaibika hao wanaonyemelea maisha yangu, warudishe nyuma kwa aibu hao wanaozuia mabaya dhidi yangu, hao
Ndio.
wanaokuwaza uhangaike,
wanaokuzuia, hao wanaokwaza uhangaike,
Yes.
hao wanaokuwaza ufutwe kazi, hao wanaokuwaza wachishe ndoa,
hao wanakuwaza ufutwe kazi, hao wanakuwaza
Ndio.
hao wanaokuwaza mume wako mtengane na yeye.
uachishe ndoa, hao wanakuwaza mume wako mtengane na yeye.
Yes.
Daudi akasema siku ya leo
Ndio.
Daudi akasema siku ya leo Mungu akapata kuwafanya wakapata kuaibika.
Mungu kapate kuwafanya wakapate kuaibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mstari wa 5 unasema wawe kama makapi yapeperushayo na upepo, wakikimbizwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Wawe kama makapi apeperushayo na upepo, wakikimbizwa na malaika wa Mwenyezi
Njia yao na iwe giza na utelezi, wakifukuzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Njia yao na iwe giza na utelezi, wakifukuzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako njia ya adui yako leo inaenda kuwa utelezi, inaenda kuwa giza, hawatakuona wala hata kufikia, Kwa jina la Yesu Kristo.
Njia ya adui yako leo inaenda kuwa utelezi, inaenda kuwa giza, hawatakuona wala hawatakufikia. Kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakienda kule kwa waganga, hizo vioo tunapaka matope na zingine tunavunja vunja.
Hata wakienda kule kwa waganga, hizo vioo tunapaka matope na zingine tunavunja.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mganga anachukua hivi akutafuta, anaona giza.
Wakati mganga anachukua hivi akutafuta, anaona giza.
Haleluya.
Amen.
Anaona nini?
Giza.
Anaona giza.
Anaona giza.
Haleluya.
Amen.
Daudi alimkimbilia Mungu na Mungu akamwokoa.
Daudi alimkimbilia Mungu na Mungu akamwokoa.
Hata umekimbilia hapa siku ya leo, Mungu wangu atakuokoa.
Hata ukimbilia hapa siku ya leo, Mungu wangu atakuokoa.
Mungu wangu atakuponya.
Amen.
Mungu wangu atakupigania.
Amen.
Hizo vita sio zako.
Hizo vita sio zako.
Vita ziko na mwenyewe.
Yes.
Wacha Mungu akupiganie.
Wacha Mungu akupiganie.
Na wakati Mungu anakupigania, mpendo anaenda kupata ushindi.
Na wakati Mungu anakupigania, mpendo anaenda kupata ushindi.
Akaambia Jehoshafati, hizi vita sio zako.
Akaambia Jehoshafati hizi kupigana na watu wa Edomu kule.
Edomu Walikuwa wamemshambulia sana.
Walikuwa wamemshambulia sana.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu mahali pale akawa na hali ya kumtokea.
Sasa Mungu mahali pale akawa na hali ya kumtokea.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamtokea.
Mungu akamtokea.
Akamwambia hizi vita sio vita zako.
Akamwambia hizi vita si vita zako.
Manake hizi ni vita zangu.
Manake hizi ni vita zangu.
Wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Wanaume wote wa Yuda
Ndipo Roho wa Mwenyezi Mungu akamjia mmoja wa Walawi aliyekuwa hapo, jina lake Yahazieli mwana wa Zakaria, mwana Benaya, mwana wa Yaeli, mwana wa Matania, wa ukoo wa Asafu. Yahazieli akasema, sikilizeni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati. Mwenyezi Mungu awaambia hivi, msiogope wala msihangaike kwa sababu ya jeshi hii kubwa. Vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Kesho washambulieni wakati watakapokuwa wakipanda bonde la Sisi. Mtawakuta mwisho wa bonde, mashariki mwa jangwa la Yerusalemu. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Nyinyi jipangeni tu, alafu mngojee na mtaona Mwenyezi Mungu akiwashinda kwa niaba yenu. Enyi watu wa Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Nendeni vitani, naye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu yupo pamoja nawe.
Mungu yu pamoja nawe.
Na hizo vita sio zako.
Na hizo vita sio zako.
Vita ni zake.
Vita ni zake.
Haleluya.
Amen.
Akaambia wale wanaume wa Israeli pamoja na majeshi wa Israeli pamoja na mfalme wa Israeli Jehoshafati.
Akaambia wale wanaume wa Israeli pamoja na majeshi ya Israeli pamoja na mfalme wa Israeli Jehoshafati.
Akawaambia hizi vita hamhitaji kupigana.
Kwamba hizi vita hamhitaji Hizi vita sio zenu.
Hizi vita sio zenu. Hizi vita ziko na mwenyewe.
Hizi vita ziko na mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia nyinyi kesheni kumsifu Bwana.
Akawaambia nyinyi
Nyinyi jipangeni mkamwabudu Bwana.
Jipangeni mwabudu Mkamuinue Mkatangaze matendo yake
Nyinyi jipangeni mkamuinue Jehova. Mkatangaze matendo yake makubwa. Na wakati mtakapokuwa mkiyanena makuu ya Jehova, hapo ndipo Jehova atashuka atawapigania.
Mkiyanena makuu ya Hapo ndipo Jehova atashuka atawapigania.
Bwana apewe sifa. Hata wakati umeingia hapa sasa, katika nyumba za maadui wao sasa vita zimeinuka kule.
Ati wakati
Wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wameanza kushambuliana kwa wenyewe kwa wenyewe. Sasa hawana amani mahali wako. Wameanza kukosa amani. Manake Mungu wako ameanza kupigania. Mungu wako ameanza kushindania. Katika nyumba za wachawi hakuna amani. Katika nyumba za waganga hakuna amani. Katika nyumba za wanaoabudu masanamu saa hakuna amani. Vile umeingia katika madhabahu, Mungu ameanza kupigania. Mungu ameanza kutetea. Mungu ameanza kushindania. Mungu ameanza kutetea wao. Na hakuna hata mmoja atakaye amesimama. Manake amesema atafanya kama kati. Ataanza kuwakata kama nyasi. Ataanza kuwarusha kama makati. Bwana apewe sifa. Utaona kama makati katika anga. Manake hatakuwa kitu mbele yako tena. Hawatakutishia tena. Hawatakuhangaisha tena. Hawatafanya ukose usingizi tena. Manake Mwenyezi Mungu leo ameinuka ili akutetee.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akaambia Yehoshafati na wanajeshi wake, mnahitaji tu mjipange.
Akaambia Jehoshafati na wanajeshi wake, Mnahitaji mjipange.
Hizi vita ziko na mwenyewe.
Vita ziko na mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Mkiamka kesho asubuhi mtawapata.
Mkiamka kesho asubuhi mtawapata.
Mtapata maiti tu.
Mtapata maiti tu.
Mtapata misonga tu.
Mtapata misonga tu.
Mtapata nyumba wameweza zimewekwa vacant.
Nyumba zimekuwa vacant.
Hawatakaa pale tena.
Hawatakaa pale.
Itabidi wahame
Bidi wahame.
Maanake pale hakutakuwa na usalama.
Manake pale hapatakuwa na usalama.
Pale hakutakuwa na amani.
Pale hapatakuwa na amani.
Au ukitoka hapa akikuona atakuwa anaona moto.
Amen.
Ukitoka hapa akikuona atakuwa anaona malaika na upanga.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ili aepuke hiyo kifo, aepuke hiyo ghadhabu, itabidi ahame.
Yes. Amen.
Itabidi ahame.
Haleluya.
Amen.
Semeni wahame.
Wahame.
Jina la Yesu.
Wamekusumbua sana.
Amen.
Wamekusumbua sana.
Haleluya.
Amen.
Hata kama alikuwa manager kwa kazi, hiyo atajifuta tu.
Hata kama alikuwa manager kazi, Yes. Tu.
Kisirani itampata huko tu.
Jina la Yesu.
Pata ameenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema hata kama ni manager.
Hata kama ni manager.
Haleluya.
Amen.
Kisirani itampata huko.
Kisirani itampata huko.
Pata ameshaenda.
Apate ameshaenda.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wasikutishe tena.
Amen.
Wasikuogopeshe tena.
Yes.
As I finish.
Ninapomalizia katika kitabu cha Isaia
Katika kitabu cha Isaia, kile kifungu cha 29 na mstari wa 19.
kifungu cha 29 na mstari wa 19.
Nitasoma tu kwa ajili yako.
Nitasoma kwa ajili yako.
Mimi wanga namshukuru Roho wa Bwana,
Mimi huwa namshukuru Roho wa Bwana,
wanga namshukuru Mungu aliyeniita.
huwa nashukuru Mungu aliyeniita.
Maana kila wakati lazima kuwe na ujumbe wa kila wakati,
Maana kila wakati lazima kuwe na ujumbe wa kila wakati,
na kuwe na ujumbe wa mtu atakayemleta katika nyumba lake.
na kuwe na ujumbe wa mtu atakayemleta katika nyumba lake.
Hawezi kuleta hapa utoke vile umeingia.
Hawezi kukuleta hapo utoke vile ulivyoingia.
Sikiza vile Mungu anakuambia, maanake wamekudharau, maanake wamekuonea, wamekuita kila aina ya majina, wamefanya ufedheheke, wamefanya uso wako iname.
Sikiza vile Mungu anakuambia. Maana wamekudharau. Maana wamekuonea. Wamekuita kila aina ya majina. Wamefanya ufedheheke. Wamefanya uso wako uiname.
Huwezi tembea kama unaangalia mbele, maanake mambo imekuwa mingi kwako, mawazo imekuwa ni mingi, umewaza mpaka ukawazua.
Huwezi tembea kama unaangalia mbele. Maanake mambo imekuwa mingi kwako. Mawazo imekuwa ni nyingi. Unawaza mpaka ukawazua.
Wewe uliwaza mpaka ukawazua.
Wewe ushawahi mpaka ukawazua.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uliwaza mpaka wewe mwenyewe ukawazua mwenyewe.
Ushaiwaza mpaka wewe mwenyewe ukawazua.
Yes.
Ha? Ukawaza, ukawaza, ukawaza,
Ukawaza, ukawaza, ukawaza mpaka mwisho.
Sasa ukaanza kuitoanisha ile ulikuwa umewaza.
Sasa ukaanza kuitoanisha Ile ulikuwa umewaza.
Amen.
Maanake umefika mwisho.
Maanake umefika Mahali umefika, hakuna suluhisho.
Na mahali umefika hakuna suluhisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wako wanawaza, wanafika mahali wanaona kifo.
Wengine wao wanawaza, wanafika mahali wanaona kifo.
Sasa watamani kitu kingine.
Sasa watamani kitu kingine.
Wanaanza kuomba kama Elijah.
Wanaanza kuomba kama Unajua kuna mahali Elijah alifika.
You know, Elijah kuna mahali alifika. Ahabu akamaliza manabii wote.
Ahabu akamaliza manabii wote.
Akakatakata vichwa vyao.
Akakatakata vichwa vyao.
Akamaliza katika nchi ya Israeli wanabii wote.
Akamaliza katika nchi ya Israeli manabii wote.
Akawaangamiza wote.
Akawaangamiza wote.
Maanake hakuwa anataka kusikia mambo ya manabii.
Maanake hakuwa anataka kusikia mambo ya Hakuwa anataka kusikia mambo ya Mungu.
Hakuwa anataka kusikia mambo ya Mungu. Kwa hiyo akawakatakata wote.
Kwa hiyo akawakatakata wote.
Sasa ikaja kubakia Elijah ndiye alikuwa amesalia.
Sasa ikaja kubakia Elijah ndiye amesalia.
Sasa Elijah akaambiwa sasa ni wewe kichwa yako
Sasa Elijah akaambiwa ni wewe kichwa yako inatafutwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa Elijah akaanza kukimbia.
Sasa Elijah akaanza kukimbia.
Elijah akakimbia. Elijah akakimbia.
Akakimbia.
Ikafika mahali akaona safari ina mwisho.
Kafika mahali akaona safari
Hata nikikimbia tu atanipata na ataniangamiza.
hata nikikimbia tu atanipata Ataniangamiza.
Sasa ikafika mahali chini ya kamti, akalala pale.
Sasa ikafika mahali chini ya kamti, Akalala pale.
Akaanza kuomba Mungu.
Akaanza kuomba Mungu.
Badala ningojee Ahabu aniue.
Ahabu Wewe Mungu shuka uniue mwenyewe.
Wewe Mungu shuka wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Elijah akatamani akufe tu.
Elijah akatamani akufe tu.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa pale Mungu akatumana.
Alipokuwa pale Mungu akatumana.
Akatoa malaika.
Akatuma malaika.
Akamuuliza Elijah, unafanya nini hapa?
Akamuuliza Elijah, unafanya nini hapa?
Akaanza kumpa story.
Akaanza kumpa story.
Oh, ona Ahabu.
Oh, unaona Ahabu.
Ameua manabii wako wote.
Wote.
Hakuna hata mmoja amesimama.
Hakuna mmoja amesimama.
Aliyebaki pale.
Ndio.
Mimi nimebaki peke yangu.
Nimebaki peke yangu.
Na hata mimi anatafuta kichwa changu akapata kuikata.
Akapata kuikata.
Haleluya.
Amen.
Malaika akamwambia Elijah, amka ukule na ukunywe, ni kwa kuwa safari kwa mbele yako.
Malaika akamwambia Elijah, amka ukule na ukunywe, Ni kwa kuwa safari iliyo mbele yako ni ndefu.
Bado safari inaendelea.
Bado safari inaendelea.
Ambia mwenzako hata kama Ahabu ameinuka,
Hata kama Ahabu ameinuka,
hata kama Herode ameinuka, safari bado iko.
Hata kama Herode ameinuka, Safari bado iko.
Ambia mwenzako safari bado iko.
Safari bado iko.
Na lazima utaendelea kwa safari.
Na lazima utaendelea na safari.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatokezea Yusufu katika ndoto.
Mungu akatokeza Yusufu katika ndoto.
Akamwambia Herode yuatafuta yule mtoto amuue.
Akamwambia Herode atafuta yule mtoto amuue.
Sasa amka chukua mtoto na mama yake.
Sasa amka chukua mtoto na mama yake.
Waweke juu ya punda.
Waweke juu ya punda.
Muende kule Misri.
Mwende kule Misri.
Mkajifiche huko.
Mkajifiche huko.
Haleluya.
Amen.
Mpaka ile siku atakapoondoka.
Mpaka ile siku
Amen.
Yusufu akaamuka
Yusufu akaamuka akaenda.
Amen.
Vile Mungu alikuwa amemwagiza.
Akatenda vile Mungu alikuwa amemwagiza.
Mungu Ameniambia nikwambie leo safari iko.
Mungu ameniambia nikwambie
Amen.
Amen.
leo safari iko.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Safari nini?
Iko.
Safari iko.
Iko.
Safari iko.
Amen.
Na ameniambia nikwambie utaona wajukuu wa wajukuu wako.
Safari iko. Na akaniambia nikwambie utaona wajukuu wa wajukuu
Amen.
Hata kama alikuwa amekuahidi kifo,
wako.
Yes.
Hata kama walikuwa wamekuahidi kifo, hakuna kifo
hakuna kifo itakuja kwako.
Amen.
itakuja kwako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kama walikuwa wameachilia hiyo kifo,
Na kama walikuwa wameachiliwa kifo,
Ndio.
itakula kwa nyumba zao.
Amen.
Amen.
itakula kwa nyumba zao.
Semeni ivune kwao.
Ivune kwao
Ivune kwao kwa jina
Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Yes.
Ndio.
Amen.
Kamwambia Elija, amka.
Kaambia Elija, amuka, songa na
Songa na mbele.
Amen.
mbele.
Safari bado iko.
Safari bado iko.
Amen.
Sasa akamletea mkate pale
Sasa akamletea
Ndio.
na akamletea nyama.
mkate pale na akamletea nyama.
Yes.
Kaambia Elija, kula ushibe
Akamwambia Elija, kula ushibe
Amen.
na usonge na mbele.
na usonge na mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo kuna kuinuka.
Leo kuna kuinuka.
Amen.
Ambia mwenzako leo utainuka
Leo utainuka
Leo
na utasonga na mbele
na utasonga na mbele
Utasonga na mbele.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Mstari wa 19 ukasema hivi.
mstari wa 19 ukasema hivi.
Ni kitabu cha Isaya 29 mstari wa 19.
Isaya 29 mstari wa 19.
Nitasoma mpaka wa 21.
Tasoma mpaka 21.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usikie vile watafanyiwa, si mimi.
Usikie vile watafanyiwa, si mimi.
You know, tunapokuwa na hali ya kuomba ama kuhubiri ile injili, watu wanga wanaonekana kwamba tumechanganyikiwa.
Najua tunapokuwa na hali ya kuomba ama kuhubiri ile injili, watu huwa wanaona ni kama tumechanganyikiwa.
Yes.
Every season has its own word.
Ndio.
Kila wakati unao neno lake,
Na kama uko na roho wa Bwana ndani yako atakuongoza kwa hiyo season.
Amen.
na kama uko na roho Bwana atakuongoza katika huo wakati.
Aliambia Yeremia, pale pa kubomoa
Aliambia Yeremia, pale pa kubomoa
Ndio.
utabomoa,
Amen.
utabomoa, pale pa
pale pa kujenga
Ndio.
kujenga
utajenga.
Amen.
utajenga.
Akamwambia usispare.
Akamwambia hata usihurumie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata ukipata mama yako hapo ndani,
Hata ukipata mama kwa ndani,
Ndio.
kama nilikuwa nimekutuma ukabomoe,
kama nilikuwa nimekutuma ubomoe,
Yes.
bomoa akiwa pale.
bomoa akiwa pale.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa tukifika hapo unaanza kusema wachungaji wanatuombea mabaya, hasi wachungaji wa Mungu.
Tukifika wachungaji tuombee maombi mabaya, hasa wachungaji wa Mungu.
Kwa nini wanaomba watu wakufe?
Kwa nini wanaomba watu mtoto wakufe?
Sasa si niambie, aliambiwa Sodomu itachomeka.
Si aliambiwa Sodoma itatoka.
Peleka hiyo habari huko.
Peleka hiyo habari huko.
Si walienda kwa Ibrahimu.
Walienda kwa Ibrahimu.
Ibrahimu akaambia Ibrahimu, Sodomu leo inachomwa.
Akaambia Ibrahimu, Sodoma leo inachomwa.
Akashtuka.
Akashtuka.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hawakupaka paka Ibrahimu mafuta.
Hawakupaka Ibrahimu mafuta.
Ati amka uombe, ati Mungu ni mzuri, ati
Ati amka uombe,
Yes.
Mungu wapenda watu wake.
Mungu apenda watu wake.
No, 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 no.
Hapana.
Walitumwa na habari ya hiyo season.
Walitumwa na habari ya hiyo wakati.
Amen.
Maana yake walikuwa wameambiwa watubu wakataa.
Maana walikuwa wameambiwa watubu wakakataa.
Yes.
Wakaambiwa enda Sodomu na Gomora inachomwa leo.
Wakaambiwa enda Sodoma na Gomora inachomwa leo.
Yes.
Mkatangaze hiyo habari.
Amen.
Mkatangaza habari.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Waliotumwa kule Nineva
Ndio.
Waliotumwa kule Nineve.
wakaambia ndo kawaambie,
Kaambia ndio kawaambie,
Yes.
msipotubu
Ndio.
msipotubu
mtaangamia.
Amen.
mtaangamia.
Msipotubu
Ndio.
Msipotubu mtakufa nyinyi
mtakufa nyinyi wote.
Amen.
wote.
Hivyo ndivyo nabii alikuwa anapeleka mjumbe.
Hivyo ndivyo nabii alikuwa anapeleka ujumbe.
Yes.
Leo tukipeleka ujumbe hivyo watu wanaanza kulalamika.
Leo tukipeleka ujumbe hivi watu wanaanza
Hata
Ndio.
kulalamika.
wachungaji wa siku hizi
Wachungaji wa siku hizi
Yes.
wanatakia hata mabaya,
wanatakia mabaya,
Ndio.
wanatakia watu kifo, wanataka watu
Yes.
wanatakia kifo, nataka watu wa
kifo. Sio sisi,
Amen.
sisi ni neno vile
ni neno vile amesema.
Amen.
imesema.
Amesema atawakatakata kama nyasi,
Amesema atawakatakata kama nyasi,
Amen.
atawafanya kama makavi
Yes.
atawafanya kama makavi
inayopeperuka katika anga. Makavi ni
Amen.
inayopeperuka katika anga,
mavumbi,
Ndio.
mavumbi, mavumbi,
mavumbi, mavumbi.
Yes. Yes.
mavumbi.
Yes. Amen. Amen.
Si.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata ukihukumu hiyo neno,
Hata ukihukumu hiyo neno,
Ndio.
hukumu mwenye ametia ndani yangu.
Amen.
hukumu mwenye ametia ndani yako, na ukimhukumu
Na ukimhukumu akusamei,
Amen.
akusamehe, atakumaliza
atakumaliza wewe mwenyewe.
Amen.
mwenyewe.
Wanyofu atapata furaha mpya. Sasa wale wanyofu, wale watu wa kunyenyekea, wale watu walikuwa wamekandamizwa,
Wale watu wa Mungu, wale watu wa kunyenyekea, wale watu walikuwa
Ndio.
wale watu walikuwa wamevunjwa moyo,
wamekandamizwa, wale watu walikuwa wamevunjwa
Yes.
wale watu walikuwa wamefika mwisho.
roho, wale watu walikuwa wamefika mwisho.
Ndio.
Isaia akaambiwa na Mungu, enda kawatabiria ukawaambie hivi, watapokea furaha mpya,
Isaya akaambiwa na Mungu, enda kuwatabiria kwa hivi, watapokea furaha mpya,
Amen.
na ile furaha watapata
na ile furaha watapata
Ndio.
itatokana na kwa Mungu.
Amen.
itatokana na kwa Mungu.
Na akasema mbii yake, na masikini wa watu watashangilia kwa furaha,
Na masikini wa watu watashangilia kwa
Ndio.
kwa sababu ya Mungu
furaha kwa sababu ya Mungu
Ndio.
mtakatifu wa Israeli.
mtakatifu wa Israeli.
Amen.
Wewe walikufanya kuwa masikini,
Wao walikufanya kuwa
Ndio.
wewe walikufanya kuwa mtu wa kuombaomba.
maskini, wao walikufanya kuwa mtu wa kuombaomba.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu ameniambia nikwambie leo utafurahia.
Mungu ameniambia nikwambie leo utafurahi.
Amen.
Leo utakuwa na haja kutukuza jina la Bwana, utakuwa na haja kumuinua huyu Jehova, utamshangilia huyu Jehova, itakuwa mapya inaenda kutokea kwako.
Utakuwa na haja ya kutukuza jina la Bwana. Utakuwa na haja ya kumwinua Jehova. Utamshangilia huyu Jehova. Itakuwa mapya inaenda kutokea kwako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na yale mapya anaenda kutia ndani yako itakuwa na baraka ya Bwana ndani yake,
Na yale mapya anaenda kutia ndani yako. Itakuwa na baraka ya Bwana ndani yako.
Yes.
na ile baraka itakuwa ni baraka ya kudumu.
Na ile baraka itakuwa ni baraka ya
Amen.
Amen.
kudumu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na wale walikuwa wanafanya ukuwe masikini,
Na wale waliokuwa na ufanye
Ndio.
hao walikuwa wanafanya ulie, hao walikuwa wanafanya uhangaike, hao walikuwa wanafanya uone kitu.
maskini, hao walikuwa wanakufanya ulie, hao walikuwa wanakufanya uhangaike, hao walikuwa wanafanya waone
Yes.
Naye Yeremia Isaia pale akaambiwa watabiriwe waambie hivi.
kitu. Naye Isaia pale kaambia mtabiri waambie hivi.
Yes.
Haleluya.
Wataangamizwa.
Wataangamizwa.
Wenye kumdhihaki Mungu watakwisha.
Wenye kumdhihaki Mungu watakwisha.
Wote wanaotaka kutenda maovu watakomezwa.
Wote wanaotenda maovu watakomeshwa.
Watatoweka wale wanaopotosha kesi ya mtu mahakamani, watu wanaofanyia ila mahakimu na wasemao uongo, kuwanyima haki ya wasio na hatia.
Watatoweka wale wanaopotosha kesi ya mtu mahakamani, watu wanaofanyia ila mahakimu na wasemao uongo, kuwanyima haki wasio na hatia.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wote waliokusingizia, wote walionena maovu, wote waliokutabiria mabaya, leo Mungu amesema atawakomesha.
Wote waliokusingizia, wote walionena maovu, wote waliokutabiria mabaya, Mungu amesema atawakomesha.
Leo Mungu amesema atawaangamiza.
Leo Mungu amesema atawaangamiza.
Leo Mungu amesema atawaondoa mbele yako, ili haki yao ikapate kupatikana, ili ukweli ukapate kutawala pale.
Leo Mungu amesema atawaondoa mbele yako, ili haki yako ipate kuonekana, ili ukapate kutawala pale.
Haleluya.
Amen.
Haki ikapate kutawala.
Haki ikapate kutawala.
Wamekudhulumu ya kutosha, wamekuhangaisha kutosha, lakini siku ya leo haki ya Bwana inaenda kuonekana.
Wamekudhulumu ya kutosha, wamekuhangaisha ya kutosha, lakini siku ya leo haki ya Bwana inaenda kuonekana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Kifungu kile cha 30 mstari wa 18.
Kifungu cha 30 mstari wa 18.
Hata hivyo Mwenyezi Mungu anawangoja wafadhili.
Hata hivyo Mwenyezi Mungu anawangoja wafadhili, Atainuka na kuwaonea huruma.
Atainuka na kuwaonea huruma. Mwenyezi Mungu ni Mungu atendaye haki.
Mwenyezi Mungu ni Mungu atendaye haki.
Heri wote wale wanaomtumainia.
Heri wote wanaomtumainia.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu anakungoja siku ya leo.
Mungu anakungoja siku ya leo Ili akatende haki juu ya maisha yako.
ili akatende haki juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Atende haki tu.
Atende haki tu.
Hivyo tu umeomba katika moyo wako.
Hivyo tu umeomba katika moyo wako.
Hivyo tu umetamani siku ya leo.
Hivyo umetamani siku ya leo.
Naomba Mungu atende na hiyo neno.
Naomba Mungu atende na hiyo neno.
Aachilie haki siku ya leo.
Aachilie haki siku ya leo.
Ingie ndani ya moyo wako.
Ingie ndani ya moyo wako.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Mungu ataingia ndani ya moyo wako, your life will never be the same again.
Wakati Mungu ataingia ndani ya moyo wako, maisha yako yatabadilika.
Maisha yako itabadilika.
Maisha yako Maisha yako itakuwa ya Maisha yako itakuwa Maisha yako itakuwa na ushindi ndani yake.
Maisha yako itakuwa ya amani. Maisha yako itakuwa baraka. Maisha yako itakuwa na ushindi ndani yake. Itakuwa na kuendelea.
Itakuwa na kuendelea.
Na itakuwa na kufanikiwa.
Itakuwa na kufanikiwa.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Katika Yohana 14 na mstari wa 27.
Katika Yohana 14 na mstari wa 17.
27.
27.
Inasema hivi neno: kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna Mungu mwingine
aliye kama
wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu
Baba, Yesu
aliye kama
Baba, hakuna Mungu
aliye kama wewe, hakuna Mungu
Baba, mwingine
aliye kama
Baba, hakuna Mungu
aliye kama wewe, hakuna Mungu
Baba,
Yesu akawaambia wanafunzi wake hivi.
Yesu akawaambia wanafunzi wake hivi.
Katika Yohana 14 na mstari 23.
Katika Yohana 14 mstari wa 23.
Nikasema hivi.
Akasema hivi.
Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu,
Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda,
nasi tutakuja kwake na kukaa naye.
Nasi tutakuja kwake na kukaa naye.
Haleluya.
Amen.
Ati ukimpenda Yesu.
Ati ukimpenda Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ukilishika neno lake, ukilitenda neno lake, Ati Yesu akawaambia, Baba atashuka ndani ya yule mtu.
Ukilishika neno lake, ukilitenda neno lake. Ati Yesu akawaambia, Baba atashuka Ndani ya yule mtu.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu na Baba wanakaa ndani ya yule mtu.
Sasa Yesu na Baba Wanakaa ndani ya yule mtu.
Haleluya.
Amen.
Yesu anashuka katika nyumba lako kushika neno lake.
Yesu anashuka katika nyumba lako kupitia kwa neno lake.
Ukishika hiyo neno
Ndio.
Ukishika hiyo neno
pamoja na Baba,
Yes.
pamoja na Baba,
haleluya, wanaanza kukaa na wewe,
Amen. Amen.
wanaanza kukaa na wewe, wanashuka kwa hiyo
wanashuka kwa hiyo biashara,
Amen.
biashara, wanashuka kwa hiyo
wanashuka kwa hiyo huduma,
Yes.
huduma, wanashuka kwa maisha ya
wanashuka kwa maisha ya mteule,
Amen.
mteule, wanaanza kukaa na yule
wanaanza kukaa na yule mteule.
Amen.
mteule.
Na wakati wanaanza kukaa na wewe,
Na wakati wanaanza kukaa na wewe,
Ndio.
maisha yako inabadilika.
maisha yako yanabadilika.
Amen.
Leo kuna maisha ya mtu itabadilika.
Leo kuna maisha ya mtu itabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni kwa kuwa vile umeshika hiyo neno,
Na kwa kuwa vile umeshika hiyo neno,
Yes.
Baba
Baba
Yes.
ambaye ni Mungu mwenyewe
Ndio.
ambaye ni Mungu mwenyewe
ameshuka
Amen.
ameshuka
akafanya makao ndani yako
Amen.
akafanya makao ndani yako na ataanza kutembea na
na ataanza kutembea na wewe.
Amen.
wewe.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Yohana 10 na hiyo.
Yohana 10 na hiyo.
Haleluya.
Amen.
Hapo soma Yohana kifungu cha 6.
Unaposoma Yohana kifungu cha 6.
Sio Yohana. Hiyo neno. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaposoma hiyo kitabu ya Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili kifungu cha 6 mstari wa 18.
kifungu cha 6 mstari wa 18. Nataka tu nikusomee na nikuombee nikufungue
Nataka tu nikusomee na nikuombee nikufungue
ili nikuachilie uende nyumbani.
ili nikuachilie uende nyumbani.
Jioni tupatane hapa.
Jioni tupatane hapo.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu ataenda kubariki.
Na Mungu ataenda kukubariki
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Kasema mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Mimi nitakuwa baba yenu,
Mimi nitakuwa baba yenu,
nanyi mtakuwa wanangu,
nanyi mtakuwa wanangu,
waume kwa wake,
waume kwa wake,
asema Bwana mwenye nguvu.
asema Bwana mwenye nguvu.
Basi wapenzi wangu, tukiwa tumepewa ahadi hizi,
Basi wapenzi wangu, tukiwa tumepewa ahadi hizi, na tujitakaze
na tujitakase na chochote kiwezacho kuchafua miili na roho
na chochote kiwezacho kuchafua miili na roho zetu,
zetu, tuwe watakatifu kabisa
tuwe watakatifu kabisa
na kuishi kwa kumcha Mungu.
na tuishi kwa kumcha Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Paulo akawaambia Wakorintho,
Sasa Paulo akawaambia Wakorintho, kama Mungu ametupa ahadi ya kuwa baba kwetu na kuwa Mungu wetu,
kama Mungu ametupa ahadi ya kuwa baba kwetu na kuwa Mungu wetu, na Daudi ametuambia Mungu ni Mungu hapendi uovu,
na Daudi ametuambia Mungu ni Mungu hapendi uovu, Mungu
Mungu hapendi dhambi,
Ndio.
hapendi dhambi, Mungu
Mungu anachukizwa na maovu.
Yes.
anachukizwa na maovu.
Sasa Paulo anawaambia wale wa Korintho,
Sasa Paulo anawaambia wale wa Korintho,
Ndio.
basi wapenzi, tumeshaahidiwa hizi ahadi za baraka.
basi wapenzi, tumeshaahidiwa hizi ahadi za baraka.
Amen.
Akawaambia si tujitakase,
Akamwambia sisi tujitakaze,
Yes.
tujitenge mbali na uovu.
tujitenge mbali na uovu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tuishi maisha ya utakatifu,
Ndio.
Tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya
tuishi maisha ya kumpendeza Bwana, tuishi
Amen.
kupendeza Bwana, tuishi maisha ya
maisha ya kumtukuza Jehova, naye
Amen.
kumtukuza Jehova, naye Jehova
Jehova atatusaidia.
Yes.
atatusaidia.
Maanake hizi ahadi ametoa kwa ajili yako.
Manake hizi ahadi ametoa kwa ajili yako.
Amen.
Mpendwa naye nitazama pale nyumbani,
Pendo unayetazama pale nyumbani,
Ndio.
naomba ukapata kukaa katika utakatifu
naomba ukapate kukaa katika utakatifu
Amen.
na utafute ule utakatifu,
na ukatafuta ule utakatifu,
Ndio.
na Bwana ataenda kukutenda mema.
na Bwana ataenda kukutenda mema
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo,
Manake ni Mungu mwenye uwezo,
Yes.
yeye ni Mungu mwenye neema na rehema.
naye ni Mungu mwenye neema na
Amen.
Kwa hivyo tafuta utakatifu,
rehema. Kwa hiyo tafuta utakatifu,
Yes.
tafuta kumcha Mungu,
tafuta kumcha Mungu,
Amen.
tafuta kumtegemea Mungu,
tafuta kumtegemea Baba,
Amen.
umpenda mtoto wake
Ndio.
umpende mtoto wake
na umwaminie mtoto wake mazuri,
na umwaminie mtoto wake mazuri,
Ndio.
umwaminie mtoto wake baraka zake,
umwaminie mtoto wake baraka zake,
Yes.
umwaminie mtoto wake urithi.
umwaminie mtoto wake urithi.
Yes.
Mungu akiwa baba yetu
Mungu akiwa baba yetu
Ndio.
ametuaminia baraka zake,
ametuaminia baraka zake,
Amen.
ametuaminia urithi wake,
Amen.
ametuaminia urithi wake, ametuaminia
ametuaminia uzima
Amen.
uzima wa milele baada ya
wa milele baada ya maisha.
Amen.
maisha.
Kwa hiyo naye nisikiza popote uliko tu,
Kwa hivyo unanisikiza popote ulipo tu,
Yes.
chagua leo kumtumikia Mungu,
chagua leo
Amen.
chagua leo kutembea katika njia ya Mungu,
kumtumikia Mungu, chagua leo kutembea katika njia ya
Ndio.
chagua tu kumshia huyu Mungu,
Mungu, tembea tu kumwishia Mungu,
Amen.
chagua kukaa katika utakatifu,
chagua kukaa katika utakatifu,
Amen.
tukaache maovu yote,
Yes.
ukaache maovu yote, ukaache dhambi
tukaache dhambi zote,
Amen.
zote, na tuache chochote kinaweza fanya tufanye
na tuache chochote kinachofanya tukapate kunajisika,
Yes.
najisika,
naye Mungu atakuwa baba kwetu.
naye Mungu atakuwa
Amen.
Na Mungu akiwa baba, Yesu akawaambia katika hiyo Yohana 15
baba kwetu. Na Mungu akiwa baba, Yesu akamwambia katika Yohana 15
Ndio.
na mstari wa 8, akawaambia ombeni mtakalo, mkisha kaa ndani yangu,
na mstari wa 8, akamwambia ombeni mtakalo, mkisha kaa ndani yangu,
Yes.
neno langu likae ndani yenu.
neno langu likae ndani yenu.
Yes.
Akawaambia ombeni mtakalo,
Akamwambia ombeni mtakalo,
Yes.
nanyi nitawapa.
nanyi nitawapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa ukishatengeneza njia yako na Mungu wako,
Ndio.
Ukishatengeneza njia yako na Mungu wako, ukishatengeneza uhusiano na Mungu
ukishatengeneza uhusiano na Mungu wako,
Yes.
wako, ukishatengeneza maisha yako na Mungu
ukishatengeneza maisha yako na Mungu wako,
Ndio.
wako, sasa
sasa Yesu akamwambia omba
Yes.
anakuambia omba ukiwa na imani, na lolote uombalo utaenda kutendewa katika jina la
ukiwa na imani, na lolote uombalo utaenda kutendewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo.
Ninachoweza kuwasihi siku ya leo wapendwa, ndugu na madada,
Ndio.
Ndugu na dada, tuogope dhambi, tuache dhambi,
tuogope dhambi, tuache dhambi, tutafute Mungu,
Yes.
tutafute Mungu, tumwishie huyu
tumwishie huyu Mungu,
Ndio.
Mungu, tumtumikie huyu
tumtumikie huyu Mungu,
Yes.
Mungu, tuliche jina
tuliche jina lake peke yake na
Ndio.
lake peke yake na
tukaliheshimu,
Yes.
tukaliheshimu, naye atakuwa
naye atakuwa Mungu kwetu,
Amen.
Mungu kwetu,
atakuwa Baba kwetu,
Ndio.
atakuwa Baba kwetu, na atakuwa
na atakuwa msaada
Amen.
msaada ambao ni msaada wa
ambao ni msaada wa kweli.
Amen.
kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu hapo chini akawaambia wanafunzi wake, hiyo Yohana 14
Yesu hapo chini akawaambia wanafunzi wake, hiyo Yohana 14
Ndio.
na mstari wa 24, akawaambia nikienda nitamuuliza Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu
na mstari wa 24, akawaambia nikienda nitamuuliza Baba yangu, naye atatuma Roho Mtakatifu
Yes.
ambaye atakuwa kwenu msaidizi,
ambaye atakuwa kwenu msaidizi,
Yes.
atakuwa ni msaada wa karibu.
atakuwa ni msaada wa
Amen.
Yeye atakuja kuwafunza
karibu. Yeye atakuja
Ndio.
na atawafunulia yeyote niliyowaambia katika siri.
kuwafunza na atawafunulia yote niliyowaambia katika siri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ile roho hatakubali muende katika giza.
Na yule roho atakubali muende
Yes.
Ile roho hatakubali muhangaike.
katika giza. Yule roho atakubali
Ndio.
Ile roho hatakubali mteseke.
muhangaike. Yule roho atakubali
Ndio.
Ile roho atawafunza haki yangu.
mteseke. Yule roho atawafunza haki
Na
Amen.
yangu.
mkienda katika haki yangu,
Mkienda katika haki yangu,
Yes.
ile haki itawaokoa na watoto wenu.
ile haki itawaokoa na watoto wenu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mnapomkubali
Amen.
Kwa hivyo
Yesu na ukae
Ndio.
unapomkubali Yesu, ukae ndani ya Yesu,
ndani ya Yesu, naye Baba huachilia Roho wake
Yes.
naye Baba huachilia Roho yake
Mtakatifu.
Amen.
Mtakatifu.
Na wakati Roho ameshuka ndani yako,
Na wakati Roho ameshuka ndani
Ndio.
yule Roho atakuinua,
yule Roho
Amen.
yule Roho atakutia nguvu,
atakuinua, yule Roho atakutia nguvu,
Amen.
yule Roho atakuwa msaada wa karibu,
yule Roho atakuwa msaada,
Yes.
yule Roho atakuwa msaidizi,
yule Roho atakuwa msaidizi,
Amen.
yule Roho atakuwa mlinzi wako,
yule Roho atakuwa mlinzi
Yes.
yule Roho atakuwa kimbilio lako.
wako, yule Roho atakuwa kimbilio lako.
Amen.
Wakati wote utajipata katika dhiki,
Wakati wote utajipata
Ndio.
yule Roho atakuwa msaada wako,
katika yule Roho atakuwa msaada wako,
Amen.
na hakika maisha yako itapona.
na hakika maisha yako itapona.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nitakuombea leo Mungu aponye maisha yako.
Nitakuombea leo Mungu aponye maisha yako.
Amen.
Nitakuombea Mungu leo akapate kuponya ndoa yako.
Nitakuombea Mungu leo akapate kuponya ndoa yako.
Amen.
Nitakuombea Mungu akapate kuponya huduma yako.
Nitakuombea leo Mungu akapate kuponya huduma yako.
Yes.
Nitakuombea Mungu akapate kuponya watoto wako.
Nitakuombea leo Mungu akapate kuponya watoto wako.
Amen.
Mungu akapate kuponya hiyo nyumba.
Mungu akapate kuponya nyumba.
Amen.
Mungu akapate kuponya hiyo kazi.
Mungu akapate kuponya
Amen.
Akapate kuponya hiyo biashara.
hiyo kazi. Akapate kuponya
Amen.
Na akapate kuponya hiyo ofisi
biashara. Akapate kuponya
Jina la Yesu.
ambayo kisirani ilikuwa imeinuka pale.
hiyo ofisi ambayo shetani imeinuka pale.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akapata kuachilia neema yake,
Mungu akapata kuachilia neema yake.
Yes.
akapata kuachilia Roho Mtakatifu
Akapata kuachilia Roho
Yes.
ili akapate kutuliza.
Mtakatifu ili akapata kutuliza.
Yes.
Haleluya.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu alipokemea bahari,
Yesu alipokemea bahari,
Ndio.
mawimbi na dhoruba zilitulia,
mawimbi na dhoruba zilitulia
Amen.
na bahari ikatulia,
na bahari ikatulia
Amen.
na chombo kikathibitika.
na chombo ikathibitika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Chochote kinachodhumbisha maisha yako,
Chochote kinachoyumbisha maisha yako,
Ndio.
chochote kinachoyumbisha ndoa yako,
chochote kinachoyumbisha ndoa yako,
Yes.
nimekikemea siku ya leo
Amen.
nimekikemea siku ya leo katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila roho shetani alikuwa ameinua
Yesu Kristo. Kila roho shetani alikuwa ameinua
Ndio.
inayofanya kazi yao ikapata kuyumbayumba,
inayofanya kazi yako ikapata kuyumba,
Yes.
inayofanya biashara ikapata kuyumbayumba,
inayofanya biashara ikapata kuyumba,
Ndio.
nimekikemea katika jina la Yesu Kristo,
nimeikemea katika jina la
Amen.
na nimeachilia Roho Mtakatifu
Yesu Kristo na nimeachilia Roho
Amen.
ili akakulinda na akakuongoza
Mtakatifu ili akakulinda na
Amen.
na akakufunulia yaliyokuwa sirini
kukuongoza na kufunulia yaliyo sirini
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umelala utafunuliwa.
Amen.
Wakati utalala mtafunuliwa, uone waliokwenda
Uone waliokuendea kwa wachawi, uone
Ndio.
kwa wachawi, uone wale wamekuwazia
wale wamekuwazia mabaya,
Yes.
mabaya, utawawaza tu katika
utawawaza tu katika ndoto, utawaona tu,
Amen.
ndoto, utaona tu, maanake Roho wa Bwana atakuja
maanake Roho wa Bwana atakuja juu yako
Amen.
juu yako na
na atakufundisha.
Amen.
atakufundisha.
Haleluya. Huyu Roho atakufundisha,
Amen.
Huyo Roho atakufundisha,
Ndio.
hautahitaji kung'ang'ana,
hautahitaji kung'ang'ana,
Amen.
hautahitaji kusumbuka.
hautahitaji kusumbuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukitoka hapa siku ya leo
Ndio.
Ukitoka hapa siku ya leo utaenda kusikia sauti ya
utaenda kusikia sauti ya Bwana,
Amen.
Bwana,
na ile sauti itakuonyesha njia ipasayo kuendea,
na ile sauti itakuonyesha njia
Amen.
na ukiendea katika hiyo njia,
ipasayo kuendea. Na ukienda katika hiyo njia,
Ndio.
Mungu ataenda kuwa pamoja nawe na Mungu atakushindania.
Mungu ataenda kuwa pamoja nawe na Mungu atakushindania.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Kitabu cha Habakuki 1 na mstari wa 7 wa 17.
Kitabu cha Habakuki 1 na mstari wa 7 17.
Ni 17. Habakuki. Ni Habakuki ama ni inaitwa aje hiyo? Hiyo kitabu kuna kifungu kimoja ni gani?
Obadia.
Obadia. Obadia 1. Obadia kitabu gani? Iko Old Testament. Iko baada ya Ezekiel ama baada ya Danieli? Haleluya. Obadia nimeiona. Wewe umeiona kweli? Umefika hapo?
Yes.
Inasema hivi.
Yes.
Lakini mlima Sayuni watakuwapo wale waliosalimika, nao utakuwa mlima mtakatifu.
Yes.
Wazao wa Yakobo watamiliki tena nchi iliyokuwa yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zile baraka zilikuwa zako na shetani akaiba,
Zile baraka zilikuwa zako na shetani akaiba,
leo utaenda kuzimiliki.
leo unaenda kuzimiliki.
Amen. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ndio wenzako leo utamiliki baraka zako
Leo utamiliki baraka zako
Leo utamiliki baraka zako
ambazo shetani alikuwa ameiba kwako.
ambazo shetani alikuwa ameiba kwako.
Shetani alikuwa ameiba kwako.
Hautalia tena, hautahangaika tena.
Hautalia tena, Hautahangaika tena.
Mwana huduma utamiliki huduma yako.
Mwanahuduma utamiliki huduma yako.
Haleluya.
Amen.
Wewe ulikuwa na ndoa na ikaisha, leo utaenda kumiliki ndoa yako tena.
Wewe ulikuwa na ndoa ikaisha, leo utaenda kumiliki ndoa yako tena.
Amen.
Wewe ulikuwa kwa masomo ikakatika, utaenda kumiliki masomo yako tena,
Wewe ulikuwa kwa masomo ikakatika, utaenda kumiliki masomo yako tena,
Yes.
na utakuwa mtu wa kawaida
na utakuwa mtu wa kawaida
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanaweza kuwa walikuwa wamekuacha,
Wanaweza kuwa walikuwa wamekuacha,
Ndio.
tukaambia hivyo jana na mtume.
Yes.
tukaambiwa jana na mtume.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa ulikuwa umechelewa kuoleka,
Unaweza kuwa ulikuwa umechelewa kuoleka,
Ndio.
maybe ulichelewa kupata kazi,
labda ulichelewa
Yes.
maybe ulichelewa kusoma,
kupata kazi, labda ulichelewa kusoma,
Yes.
maybe ulichelewa kuhudumu.
labda ulichelewa kuhudumu.
Yes.
Tukaambiwa usife moyo.
Tukaambiwa usife moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu
Manake Mungu
Yes.
ni Mungu wa uzima.
ni Mungu wa uzima.
Amen.
Anapotia uzima ndani yako,
Ndio.
Anapotia uzima ndani yako, kilichokuwa
kilichokuwa kimekufa
Yes.
kimekufa
kinachipuka tena,
Amen.
kinachipuka tena,
kinanawiri tena, na
Yes.
kinanawiri tena, na kinaweza
kinaweza kuendelea tena katika jina
Amen.
kuendelea tena katika jina la Yesu Kristo.
la Yesu Kristo. Katika Ayubu 14, Ayubu akasema kuna matumaini kwa ule mti uliokatwa.
Katika Ayubu 14, Ayubu akasema kunao matumaini kwa ule mti uliokatwa,
Yes.
Hata kama ulikatwa, kama ulikata kazi yako, kama ulikata biashara, kama ulikata ndoa, kama ulikata huduma yako, usihudumu,
hata kama ulikatwa, kama ulikata kazi yako, kama ulikata biashara, kama ulikata ndoa, kama ulikata huduma yako usihudumu,
Yes. Ndio.
kuna matumaini
kuna matumaini
Amen.
ule mti kuchipuka tena.
huyo mti kuchipuka tena.
Amen.
Haleluya. Na wakati unapochipuka,
Amen.
Na wakati unapochipuka,
Ndio.
hautatoa chipukizi moja,
Yes.
hautatoa chipukizi moja, utatoa chipukizi
utatoa chipukizi mingi, na kila
Amen.
mingi, na kila chipukizi itakuwa na
chipukizi itakuwa na mazao, itakuwa na
Yes.
mazao, itakuwa na matunda
matunda yake.
Amen.
yake.
Haleluya. Kwa hiyo yule mtu atanenepa,
Amen.
Kwa hiyo yule mtu
Ndio.
yule mtu ataongezeka,
atanenepa, yule mtu ataongezeka,
Ndio.
yule mtu atanawiri,
yule mtu
Amen.
yule mtu atapendeza,
atanawiri, yule mtu
Amen.
yule mtu atafurahisha.
atapendeza, yule mtu atafurahisha.
Amen.
Maanake atakuwa na kuongezeka ndani yake.
Maanake atakuwa na kuongezeka ndani yake.
Yes.
Waliokata walikata maono moja,
Ndio.
Waliokata walikata maono moja, lakini
lakini inapochipuka
Yes.
inapochipuka
inachipuka zaidi ya 20.
Jina la Yesu.
inachipuka zaidi ya 20.
Haleluya.
Amen.
So wakijaribu hii, wewe
Amen. Ndio.
Wakijaribu hii, wewe unaendea kwa hii.
unaendea kwa hii.
Amen.
Wakiona hiyo unaendea kwa hii.
Ukiona hiyo unaendea kwa hii.
Yes.
Wakiona hiyo unaendea kwa hii.
Ukiona hiyo unaendea kwa hii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa kitambo wa kuonea kwa zile zote
Kitambo wakuonea kwa zile zote
Ndio.
umeshapaa juu.
meshapaa juu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Amen.
Amen.
Hawatakuangamiza tena.
Amen.
Hawatakuangamiza,
Hawatakutisha tena.
Ndio.
hawatakushusha tena,
Hawatakutia udhaifu tena.
Yes.
hawatakutia udhaifu tena,
Hawatakufanya ukose kuendelea tena.
Ndio.
hawatakufanya ukose kuendelea tena, hawatakufanya ukose
Hawatakufanya ukose matumaini tena.
Amen.
Mwenyezi Mungu atakupea matumaini.
matumaini tena. Mwenyezi Mungu
Yes.
Na yale matumaini yatakuwa ni ya kweli.
atakupatia matumaini, na yale matumaini yatakuwa
Ndio.
Na yale matumaini yatakusaidia.
ni ya kweli, yale matumaini yatakusaidia.
Ndio.
Maanake ni Mungu wa haki na kweli.
Maanake ni Mungu wa haki na kweli.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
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 Na useme amen.
Amen.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume,
ya Old Testament ni Deuteronomy, sio Matendo ya Mitume.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu ya Torati kifungu cha 6.
kifungu cha 6.
Kumbukumbu ya Torati ni Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy,
Deuteronomy I think ni kitabu cha 5
ni kitabu cha 5
cha maandiko matakatifu.
cha
Ni 5 ama 6? Kuna vitabu za sheria.
kuna vitabu za sheria.
Hii ndio ya 5 ya sheria, si ndio? Kuna kitabu cha history, historia. Lile Ugandoni. Eli umenyamaza wasikuone kule kwa TV. Takuchekelea. Sasa mchungaji ndio yeye ajui vitabu za Biblia. Haleluya.
Amen.
Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati
Inasema hivi Kumbukumbu la Torati
mstari wake wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Hii ndiyo amri, masharti na maagizo ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wenu aliamuru niwafundishe, ili muyatekeleze katika nchi mnayokwenda kuimiliki. Wakati wote mlipo hai, mtapaswa kumcha Mwenyezi Mungu Mungu wenu na kuzitii kanuni zote na amri ninazowapeni nyinyi na wazao wenu, ili wapate kuishi maisha marefu. Kwa hiyo enyi Israeli, muwe waangalifu kuzitekeleza hizi, mfanikiwe na kuongezeka sana katika nchi hiyo inayotiririka maziwa na asali, Kama alivyowaahidi. Basi sikilizeni enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu Mungu wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja. Mpendeni Mwenyezi Mungu Mungu wenu kwa moyo wenu wote, kwa roho yenu yote, kwa nguvu zenu zote. Wekeni mioyoni mwenu maneno hayo na waamuru leo, na kuwafundisha kwa angalifu watoto wenu. Mtawasimulia mwapo mnapokaa nyumbani, au mlipo safarini, au mnapolala, au mnapoamka. Yafungeni katika mikono yenu na kuyavaa katika paji za uso zenu kama ukumbusho. Yaandikieni kwenye miimo ya milango yenu na malango ya miji yenu. Haleluya.
Amen.
Mkamheshimu Mungu tu.
Mkamheshimu Mungu tu.
Mkamtii Mungu peke yake.
Mkamtii Mungu peke yake.
Na mkamtumikie peke yake.
Na mkamtumikie peke yake.
Na zaidi ya yote tukampende kwa mioyo yetu.
Na zaidi ya yote tukampende kwa mioyo yetu.
Tukampende kwa kazi zetu, huduma zetu, naye atatimiliza zile baraka na zile ahadi zote alikuwa ametuahidia, anaenda kutukabidhia.
Tukampende kwa kazi zetu, huduma zetu, naye atatimiliza zile baraka na zile ahadi zote alikuwa ametuahidia, Anaenda kutukabidhia.
Kumbuka tumeahidiwa katika nchi ya baraka,
Kumbuka tumeahidiwa katika nchi ya baraka, nchi inayotiririka asali na maziwa, nchi ambayo iko na kila kitu, ambapo hakuna kung'ang'ana.
nchi inayotiririka asali na maziwa, nchi ambayo iko na kila kitu, ambapo hakuna kung'ang'ana, Na akasema tukiwa tunamcha Mungu peke yake
Na akasema tukiwa tunamcha Mungu peke yake na kushika na kutekeleza,
na kushika na kutekeleza, ndipo atatuaminia
ndipo atatuaminia Kukaa katika hiyo nchi.
kukaa katika hiyo nchi. So kukaa katika baraka zako, Mungu akuaminie uzima, lazima ushike maneno ya kitabu na katika moyo wako na kuongoza usiku na mchana.
Kwa hiyo kukaa katika baraka zako, Mungu akuaminie uzima, lazima ushike maneno ya kitabu, weka katika moyo wako kuongoza usiku na mchana.
Mahali amesema usifanye dhambi, epuka dhambi.
Mahali amesema usifanye dhambi, Epuka dhambi.
Mahali amesema usidanganye, Mahali amesema usizini, usizini.
Mahali amesema usidanganye, Mahali amesema usizini, usizini.
Tii sheria tu peke yake, na Mungu atakusaidia.
Tii sheria peke yake, Na Mungu atakusaidia.
Maanake ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye uwezo.
Maanake ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye uwezo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Na watoto wa Sunday
Na watoto wa Sunday
nataka watusomee amri 10 za Mungu zote.
Nataka watusomee amri za Mungu 10 zote.
So wewe katika presentation,
Iwekwe katika presentation.
Wale wengine wakiimba, watoto wakuja wasome hizo amri zote,
Wale wengine wakiimba, watoto wakuja wasome hizo amri zote, Na Mungu atatenda mema.
na Mungu atawatenda mema. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako.
Wewe uliye mahali pale nyumbani, nataka kuomba na wewe na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu. Nataka nikuombee neema tu ikapate kwa ajili ya maisha yako sasa na hata milele. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, Jina la Yesu na kuinua mtakatifu takatifu.
Ndio Bwana.
Nasema ni asante kwa wema na fadhili zako mfalme wa Israeli.
Yes.
Bwana majeshi, nasema ni asante kwa ile kipindi imeisha.
Asante Bwana.
Ni kipindi ya neno lako mtakatifu takatifu.
Yes.
Bwana majeshi, na kushukuru manake umezungumza nasi.
Yes.
Manake umeachilia neno lako katika mioyo yetu na katika maisha yetu.
Yes.
Naomba kama vile umekubali kuzungumza nasi Bwana majeshi.
Yes.
Naomba Jehova ukapata kubali kutenda sawa sawa na ile neno katika maisha ya wateule wako.
Tenda
Yesu ukapata kuwa Mungu na ukapata kuwa Baba.
Ndio.
Ukapata kuwa mwaminifu kila ombi na kila jambo unalohitaji katika madhabahu yako.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio Bwana.
Baba, na kuomba ukapata kuwa msaidizi wao.
Ndio.
Naomba ukapata kuwa msaada wa karibu mfalme wa Israeli.
Yes.
Naomba ukapata kuwa mlinzi na ukapata kuwa tegemeo.
Ndio.
Ukapata kuwa my father my tutor, msaidizi wakati wa vita, wakati wa kuonya, wakati wa kuonewa.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Bwana majeshi, wale wanyonge ukapata kuwatia nguvu.
Yes.
Na hata wale masikini ukapata kuwabariki na hata ukapata kuwasaidia.
Ndio.
Wakapata kuona mema katika nchi ya walio hai.
Ndio.
Wakapata kukaa na furaha katika mioyo yao mfalme wa Israeli.
Yes.
Wakapata kupokea amani katika jina la Yesu.
Ndio.
Ili wakapata kukaa maisha inayokupendeza Mungu Israeli.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Baba, kule kulikuwa na vita, ukapigana zile vita.
Ndio.
Wale walikuwa wanaahidiwa kifo ukapata kuondolea kifo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Waliokuwa wameahidiwa kwa kitu wakati mfalme wa falme.
Yes.
Naomba ukapata kukanzo zile barua mfalme Israeli.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Wale ndoa zao zilikuwa zimevunjika Jehova.
Ndio Bwana.
Hata wale zilikuwa na kuyumba yumba mfalme Israeli.
Ndio.
Naomba ukapate kuwajenga tena Jehova.
Yes.
Naomba ukapate kuinua na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Yes.
Baba, naomba ukapate kuwatembelea wote wote walio katika nyumba lako siku ya leo, hata wanaonitazama kule nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Naomba nguvu zako zikapate kuwatembelea.
Yes.
Naomba uwepo ukapate kushuka juu yao.
Yes.
Naomba fadhili na kibali chako mfalme Bwana majeshi zikapate kuwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, manake ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Neno lako likasema utaenda kuwa baba yetu, utaenda kuwa Mungu wetu mfalme.
Ndio. Yes.
Naomba sasa ukaruhusu Roho wako Mtakatifu ili akapate kuajilia Jehova, ili akapate kuwafunza njia zako, ili akapate kuwafunza maagizo yako, ili akapate kuwafunza sheria zako, ili akapate kuwafunza maridima, waende katika ukamilifu Jehova, waende katika utakatifu wako, ili ukapate kuwa msaada wao, ili ukapate kuwa tegemeo lao, ili ukapate kuwa kimbilio Jehova, wakati wa dhiki, hata wakati wa kuhangaika, hata wakati wameachwa, hata wakati wamefika mwisho, wakati wamekosa matumaini, Jehova ukapate kuwa Mungu wao, Jehova ukapate kuwa baba yao, wakati dhoruba zitainuka, wakati hata mawimbi inavuma kule baharini maridima, naomba ukapate kuikemea ili ukapate kutulia katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Jehova, ninakemea sasa kila roho shetani alikuwa amesema kinyume na maisha na nyumba zao, kinyume na kazi na huduma.
Yeah. Kemea. Yeah. Kemea.
Jehova, nimezikemea roho zote za wachawi, roho zote za waganga, roho zote za majini, roho za baharini, roho za ufukara, roho za magonjwa, roho za kifo, roho za kuhangaika, roho za utasa, roho za njaa, roho za kuonewa, roho za kuonewa, ninaikemea, ninakemea, ninakemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yeah. Kemea. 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 Kemea katika jina la Yesu. Ndio Bwana.
Baba, nimeachilia roho ya utajiri, nimeachilia roho ya baraka, nimeachilia roho ya kuendelea, naachilia roho ya kunawiri, naachilia roho ya kuongezeka.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo Ayubu akasema kunao matumaini kwa ule mti uliokatwa, Jehova kuchipuka tena katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba wakachipuke katika jina la Yesu.
Ndio. Jina la Yesu.
Naomba hiyo biashara Jehova ikachipuke tena, naomba hiyo kazi Baba ikachipuke tena, naomba hiyo ndoa Jehova ichipuke tena, hiyo huduma Jehova kapate kuchipuka, kapate kunawiri, kapate kuongezeka, kapate kupokea baraka katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Jina la Yesu. Ndio. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana majeshi, kamwambia Obadia mtumishi wako katika mlima Sayuni, Jehova kutatoka furaha, Jehova kutakuwa na amani, kutakuwa na ushindi wako katika jina la Yesu, kutakuwa na kumiliki katika mlima wako.
Asante Bwana wa majeshi. Ndio Bwana. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Naomba Bwana majeshi waliounganika na mlima wako, waliounganika na hii madhabahu yako, kila ahadi Jehova uliowaahidia Bwana majeshi, wakaimiliki, wakaipokee Jehova, wakaipokee Jehova, wakapokee kila ahadi uliowaahidia wale wanaunduma, wale wanaokutafuta kwa haki na kweli, Bwana majeshi, naomba wakamiliki ndani ya mlima, ndani ya mlima, ndani ya madhabahu Jehova wakamiliki, Jehova wakamiliki, Jehova wakamiliki baraka zao, Jehova wakamiliki uponyaji wao, Jehova wakamiliki ukombozi wao, wakamiliki kufunguliwa kwao, wakamiliki mali yao, wakamiliki mashamba yao, wakamiliki maploti yao, wakamiliki magari yao, wakamiliki watoto wao, wakamiliki mashamba yao
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Ndio. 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 Jina la Yesu. Yes. Ndio. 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 Yes. Miliki. Amiliki. Wamiliki. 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 Kwa jina la Yesu. Wamiliki. Kwa jina la Yesu. Wamiliki. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Miliki. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes.
Majeshi, manake hautawapungukia Jehova.
Asante Yesu. Ndiyo Bwana.
Naomba sheria na maagizo yako Jehova.
Yesu.
Bwana majeshi, ukawe katika mioyo yetu, ili tukaitafakari usiku na mchana, ili tukapate kula mema katika nchi uliyotuandalia, mfalme wa amani, inayojaa maziwa na asali, inayojaa baraka zako zote, katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yesu. Yesu. Ndio Bwana.
Jehova, asitoke mmoja katika hii nyumba akiwa vile alivyokuwa akiwa, katika jina la Yesu.
Yesu. Ndio. Jina la Yesu.
Ninaachilia utofauti katika hiyo familia, ninaachilia utofauti ndani ya moyo wa huyo mchungaji, wa huyo mwanahuduma, wa huyo intercessor, wa huyo mchungaji.
Achilia. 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 Kwa jina la Yesu.
Baba, ninaachilia utofauti wako mfalme wa falme, katika jina la Yesu.
Achilia. Yesu. Ndiyo Bwana.
Asante Bwana majeshi, ni kwa kuwa naunganisha na baraka zako, naunganisha na amani yako, naunganisha na kibali chako, naunganisha na ushindi wako, ili wanapoenda kutoka Jehova wakapate kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Ndio. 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 Ndio.
Tenda kwa kuwa ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
Yes. Tenda Bwana. Yes.
Jehova, nimeachilia malaika mlinzi ili akapate kuwalinda Bwana majeshi wanapoenda kutoka, wanapoenda kuingia Jehova, wakae katika ulinzi wako, wakae katika baraka zako, wakae katika amani, wakae katika kivuli chako, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio Bwana.
Asante Bwana majeshi, ni kwa kuwa hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Yes.
Jehova akasema kama vile umezunguka milima na ukuta kule Yerusalemu, ndivyo unavyoenda kuwazunguka Jehova wanaokutumainia siku ya leo.
Ndio. Usunguke Bwana. Yes.
Bwana majeshi, hawata wamekutumainia, naomba sasa ukapate kuwazunguka na ukuta wa moto wako katika jina la Yesu Kristo.
Usunguke katika jina la Yesu. Ndio Bwana majeshi. Usunguke Yesu kwa jina la Yesu.
Bwana majeshi, ukapate kuwafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Damu ya Yesu.
Ni kwa kuwa damu ya Yesu, Bwana majeshi, unena mema, Bwana majeshi unena uzima, Jehova unena uhai, Jehova unena ukombozi, Jehova unena kuponya, Jehova unena kufunguliwa, Jehova unena baraka, Jehova unena ushindi, Jehova unena kuendelea, Jehova unena kunawiri katika jina la Yesu.
Yesu. Ndio. Damu ya Yesu. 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 Yesu.
Asante Bwana majeshi, maana umesikia na umetenda.
Asante Bwana mabwana. Yesu.
Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi, na wabarikisha watu katika nyumba lako, hata walio kule nyumbani.
Kwa Bwana. Yesu. Ndio. Ndio.
Bwana majeshi, ukapata kubariki nasi sote mfalme, tukaone msaada wako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Nimefika tamati wa mafundisho yangu ya siku ya leo.
Amen.
Nimefika tamati ya mafunzo yangu ya leo.
Kwa hivyo unapoenda kutoka katika nyumba la Mungu,
Kwa hivyo unapoenda kutoka katika nyumba la Mungu, Mungu
Mungu akutangulie
Amen.
akutangulie na Mungu
na Mungu akubariki
Amen.
akubariki na Mungu
na Mungu akutumie
Ndio.
akutumie katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo.
Usitoke hapo ukahangaike tena,
Ukitoka ukihangaike usihangaike
Ndio.
na usitoke hapa ukaibike tena.
tena, usitoke hapa
Yes.
Waliokuwa wanataka waibike
ukahangaike tena.
Ndio.
Waliokuwa wanataka waibike, waibike
wakaibike wenyewe.
Amen.
Jina la Yesu.
wenyewe, na njia zao
Na njia zao nimetia giza
Yes.
nimetia giza
na nimetia utelezi,
Kwa
na nimetia
Yes.
jina la Yesu.
utelezi, wakapate
wakapata kuteleza na kutumbukia kwa ile shimo
Amen.
kuteleza na kutumbukia
Jina la Yesu Kristo.
walikuwa wamekuandalia
kwa shimo waliokuwa
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
wamekuandalia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aliyekuwa anataka ufutwe kazi,
Waliokuwa wanataka ufutwe kazi,
Ndio.
kesho apata yake ndiyo imeenda
kesho apate yake ndio
Amen.
Jina la Yesu Kristo.
imeenda katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu.
Na hiyo nafasi alikuwa anajiringa nayo
Na hiyo nafasi alikuwa anajiringa nayo,
Yes.
iwekwe pale
uwekwe pale
Yes.
Jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hiyo Bwana abariki sana.
Kwa hiyo Bwana abariki sana.
Amen.
Naomba kuingia katika ibada ya pili
Naomba kuingia katika ibada ya pili
Yes.
ambayo ni ibada ya one on one.
Ndio.
ambayo ni ibada ya one on one.
So nitaenda kuona walio katika nyumba la Mungu
Tutaenda kuona walio katika nyumba la Mungu na Mungu ataenda
na Mungu ataenda kuwabariki
Amen.
kuwabariki,
ili nikawaombee vile walivyokuwa na hitaji.
ili nikaombee vile walivyokuwa wanahitaji.
Wewe uko pale nyumbani unaweza andika hitaji yako
Uko pale nyumbani unaweza andika hitaji lako kupitia kwa ujumbe mfupi, either inbox ama kwa WhatsApp
kupitia kwa ujumbe mfupi, either inbox ama kwa WhatsApp ama uandike kwa SMS.
ama uandike kama SMS.
Hiyo namba unaiona pale 0722 804 916.
Hiyo namba unaiona pale.
The same number unaweza tumia kwa ajili ya matoleo yako, unaweza tumia kwa ajili ya support yako, kusupport hii huduma, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema unapochukua ile hatua katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka siku ya jana tuliambiwa tutalipwa kwa matendo yetu.
Kumbuka siku ya jana tuliambiwa tutalipwa kwa matendo yetu.
Haleluya.
Amen.
Matendo uliyotenda katika nyumba la Bwana
Matendo uliyotenda katika nyumba la Bwana
Yes.
utapata malipo yao.
Amen.
utapata malipo yao.
Wale waliojitoa kununua hii carpet
Wale waliojitoa kununua carpet
Ndio.
na kurembesha hii madhabahu,
na kurembesha hii madhabahu,
Yes.
Mungu abariki mkiwa pale mliko.
Mungu awabariki mkiwa mahali mliko.
Amen.
Fedha Yako uliyotuma hapa,
Fedha yako uliyotuma hapa,
Ndio.
hautatoka kwa dunia kama hutapokea matunda yake.
hautatoka kwa dunia kama hujapokea matunda yake.
Amen.
Utakula matunda ya hii carpet
Yes.
Utakula matunda ya hii carpet katika jina la
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko inasema wanaopanda katika madhabahu
Yesu Kristo.
Ndio.
Maandiko yanasema wanaopanda katika madhabahu huvuna katika
huvuna katika madhabahu.
Amen.
madhabahu.
Kwa hivyo mtavuna katika hii madhabahu.
Kwa hiyo mtavuna katika hii madhabahu.
Amen.
Chochote mlipotoa hapa, pesa zako ulitoa,
Chochote mlichotoa hapa, pesa zako ulitoa,
Yes.
aidha ni kitu chako ulitoa, aidha ukanunua maua, ukanunua kitambaa, ama ukanunua mafuta, ama ukanunulia kikombe cha maji, ama
aidha ni kitu chako ulitoa, ukanunua maua, ukanunua kitambaa, ama ukanunua mafuta, ama ukanunua
Yes.
ukanibariki mahali pale,
kikombe cha maji, ama ukanibariki mahali pale,
Ndio.
matunda yake utapata
matunda yake utapata
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
So neema ya Bwana watoshe
Neema ya Bwana iwatoshe
Amen.
na mema ya Bwana ikawa juu ya maisha yenu
na mema ya Bwana ikawa juu ya maisha yenu
Amen.
tangu sasa na milele
tangu sasa na milele,
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
May now the grace
Of our Lord and the love and the fellowship of the Holy Spirit
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever.
be with us now and forevermore.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Shalom, shalom, shalom. Bwana abariki na Bwana akawatangulie katika jina la Yesu Kristo.